Ketini.
Seated. Just listening to that old song, Only Believe, kind of stirs me up.
Kusikiliza tu wimbo huo wa kale Amini Tu kidogo hunisisimua.
And then come in and have a welcome like that, you just feel like taking your position.
Halafu basi naingia na kupata makaribisho namna hiyo, unajisikia tu kuchukua nafasi yako.
Well, I'm happy to be the associate pastor of Life Tabernacle.
Vema, nina furaha kuwa mchungaji mwenza wa hii maskani ya uzima.
I like that word life.
Napenda neno hilo uzima.
I spoke on it this morning, life assurance.
Nilizungumza juu yake asubuhi ya leo, hakikisho la uzima.
And I hope that everybody's got a policy, because we certainly need it.
Nami natumaini ya kwamba kila mtu anayo hati ya bima, maana bila shaka tunaihitaji.
Must have it to have assurance.
Lazima tuwe nayo ili kuwa na uhakika.
Now, I suppose they've announced that there's going to be a baptismal service just in a little bit. And so we're looking forward to that time of this baptismal service.
Sasa nadhani wametangaza ya kwamba kutakuwa na ibada ya ubatizo baada ya muda mfupi tu, na kwa hivyo tunautazamia wakati huo wa ibada hii ya ubatizo. Nasi tutajaribu kuondoka tu haraka tuwezavyo.
And we're going to try to turn loose just as quick as we can.
Mimi kidogo nimechoka, nami nilikuja mapema.
I'm a little tired, and I come early.
Billy alinipigia simu na kusema, tunataka uje mapema usiku wa leo.
Billy called me and said, won't you come early tonight? Said, won't you let out early?
Kasema, wanataka uwaachilie watoke mapema.
I said, what is early? And since I stepped out of time into eternity, why, I don't have any more time.
Nikasema, mapema ni saa ngapi? Na tangu nilipotoka nje ya wakati nikaingia katika umilele, mbona sina wakati tena.
I just don't know what time is. We don't measure it anymore, Jim.
Sijui wakati ni nini.
We just let it alone.
Hatupimi tena, Jim. Tunauachilia tu.
Jim, you got the tapes back there, I suppose.
Jim, unakanda kule nyuma nadhani.
I guess they've been announced, the platform here.
Nadhani zimetangazwa kutoka jukwani hapa.
And I don't know how people put up with them, but they go around the world.
Na sijui jinsi watu wanavyozivumilia, lakini zinaenda ulimwenguni kote.
And they're back there, hundreds of different messages from the different parts of the prayer line.
Nazo ziko kule nyuma, mamia ya jumbe mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, mistari ya maombi.
And so this boy here and his father-in-law and them, they have a machines that constantly going almost day and night making them.
Na kwa hiyo mvulana huyu hapa, baba mkwe wake na hao wengine, kuna nini? Wana mashine ambazo daima zinafanya kazi karibu mchana na usiku wakizitengeneza.
And they sell them just at such a margin, they just barely can get by with selling them.
Nasi tu wanaziuza kwa kiwango kidogo sana, wanaendelea kwa shida kwa kuziuza. Na kwa hiyo kama mnazitaka ziko pale, pamoja na vitabu na kadhalika, na vitabu vya maskani hapa.
And so if you want them, they're there, plus books and so forth and tabernacle literature here.
Na kwa hiyo tuna nini?
And so we
Ninakutana na watu wakati wote wanasema, mimi unajua nilikuwa nikicheza kanda fulani nikaokoka.
meet people all the time, say, I was playing a certain tape, I got saved. Certain things that's been a blessing to the people.
Mimi mambo fulani ambayo yamekuwa baraka kwa watu, na hiyo ndio sababu tunazisambaza, ni kwa sababu zinambariki mtu fulani na kumsaidia mtu fulani.
And that's the reason we let them go out, is because they bless somebody and help somebody. Now, I want to read a scripture tonight found in Romans 8:32.
Sasa nataka kusoma andiko usiku wa leo linalopatikana katika Warumi 8:32, nasi tutaanza tu kuzungumza katika dakika chache.
And we'll get right down to talking in a few minutes. Romans 8:32 reads like this.
Warumi 8:32 inasema hivi:
He that spared not his own son, but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things?
yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
I was speaking this morning on assurance, and now tonight we're on investments, rather, and this night he gives us all things.
Nilikuwa nikizungumza asubuhi ya leo juu ya hakikisho, na sasa usiku wa leo ama juu ya uwekezaji hasa, na usiku wa leo yeye hutukirimia mambo yote.
Now let us pray.
Sasa na tuombe.
Now, Lord, we have assembled here for no other cause than to talk of you, sing of you, testify of you, and bring glory and honor to thy name.
Sasa Bwana, tumekusanyika hapa si kwa sababu nyingine ila tu kuzungumza juu yako, kuimba juu yako, kushuhudia juu yako na kuleta utukufu na heshima kwa jina lako.
And we pray that you will bless our assembling together, that your great presence will come and will provide for us everything that God requires of us this night.
Na tunaomba ya kwamba utabariki kukusanyika kwetu pamoja, kwamba uwepo wako mkuu utakuja na utatupatia kila kitu ambacho Mungu anataka kutoka kwetu usiku huu.
And our request is before Him for closer walks, more salvation, greater experiences, healing of the body, and so many things, Lord.
Na ombi letu liko mbele zake kwa matembezi ya karibu, wokovu zaidi, ujuzi mkubwa zaidi, uponyaji wa mwili na mambo mengi sana Bwana.
Thou knowest them all.
Wewe unayajua yote.
And if ever come into our minds, what if we didn't have a heavenly Father
Na kama kamwe ingeingia niani mwetu, vipi kama hatukuwa na Baba wa mbinguni ambaye tungeweza kumjia?
that we could come to? What if we had nowhere to unload ourselves?
Vipi kama hatukuwa na mahali pa kujiondoshea matatizo?
If we had no sin barrier?
Kama tusingekuwa na kizuizi cha dhambi?
Oh, what a miserable people we would be.
Lo, jinsi tungekuwa watu wenye mashaka.
But we're so glad, Lord, that we have one that's kind and full of love, sending His blessings to us.
Lakini tuna furaha sana Bwana kwamba tunaye mmoja ambaye ni mkarimu na amejaa upendo, akituma baraka zake kwetu.
We're grateful for them, Lord, though we may not express it just right, but you know our hearts, Lord.
Tunashukuru kwa ajili yao Bwana. Ingawa tunaweza tusilieleze vizuri tu, lakini wewe unaijua mioyo yetu Bwana.
And I pray that we will find grace in thy sight tonight, in our singing, in our worship, in our attitude in preaching, that you might supply to us tonight all our requests.
Nami naomba kwamba tutapata neema machoni pako usiku wa leo, katika uimbaji wetu, katika ibada zetu, katika mtazamo wetu katika kuhubiri,
For we asked it in Jesus' name.
ili upate kutupa sisi usiku wa leo haja zetu zote, kwa kuwa tunaomba katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Now, tomorrow morning, Sunday school, and tomorrow night, the closing of the, I suppose, revival, Jubilee.
Sasa kesho asubuhi shule ya Jumapili, na kesho usiku kufungwa kwa nadhani uamsho Jubile. Sivyo, natumaini si kufungwa kwa uamsho, bali ni kufungwa tu kwa mkusanyiko huu wa watu wote.
Not, I hope it's not the closing of the revival, but just the closing of this general gathering. And then I hope the revival continues to go on and on.
Ndipo basi natumaini uamsho unazidi kuendelea na kuendelea.
Now, if you will give me your undivided attention just for a few moments, and I will try to speak on the subject of all things.
Sasa ikiwa mtanipa usikivu wenu mkamilifu kwa dakika chache tu, nami nitajaribu kuzungumza juu ya somo la mambo yote.
And I teach it more or less like a Sunday school class because I'm, you know by now that I'm not a preacher, so I just have to do the best I can as stabbing at the Word.
Nami ninalifundisha takriban kama darasa la shule ya Jumapili, kwa sababu mimi, mnajua kufikia sasa kwamba mimi si mhubiri. Kwa hiyo sina budi kufanya tu niwezavyo kama kuliingilia neno.
But I do it and don't stab at it exactly until I believe and firmly believe that I know what I speak of, for I've experienced what I'm talking about.
Lakini ninafanya hivyo wala siliingilii haswa mpaka niamini na kuamini kwa dhati kwamba najua ninalozungumzia, kwa maana nimepata ujuzi wa kile ninachozungumzia.
Jesus said, we know what we believe.
Yesu alisema, tunajua kile tunachoamini, sisi tuna ujuzi.
We are experienced. I thought this morning that the little Greek priest that was with us in the fellowship breakfast, what a wonderful little character, and kind of seeking after a deep experience.
Nilifikiri asubuhi ya leo kwamba yule maskini kasisi wa Kiyunani aliyekuwa pamoja nasi katika kiamsha kinywa cha ushirika ni mtu mzuri jinsi gani, na kidogo anatafuta ujuzi wenye kilindi.
I've got another little Greek priest that was led to Christ through the tapes.
Nina maskini kasisi mwingine wa Kiyunani ambaye aliongozwa kwa Kristo kupitia kanda.
His father is a Greek Orthodox teacher, high esteemed man in Greece.
Baba yake ni mwalimu wa Orthodoksi ya Kiyunani, mtu anayeheshimiwa sana huko Uyunani.
He came over here to finish his education, got a hold of one of the tapes.
Alikuja hapa kumalizia elimu yake, akapata moja ya kanda.
At first he criticized it, and then he came and was baptized and received the Holy Ghost.
Naye mwanzoni aliikosoa, ndipo akaja na kubatizwa na kumpokea Roho Mtakatifu. Naye akasema, Ndugu Branham, najua hujui Kiyunani kwa sababu nasikia hujui Kiingereza vizuri sana.
And he said, Brother Branham, I know you don't know Greek because I understand you don't know very good English.
Lakini kasema, kama mtu yeyote ambaye kweli anajua Kiyunani na yeye ni mwanachuoni wa Kiyunani, kasema, mwendeleo wa mazungumzo yako na Uyunani ni mkamilifu kabisa unapoyaweka maandiko pamoja.
But said, if anybody who really knows Greek, and he's a Greek scholar, said the continuity of your talk with Greece is absolutely perfect. Putting the scriptures together, that's why he was baptized over.
Ndiyo maana alibatizwa tena.
And he said, it's a phenomenon.
Mnaona? Naye akasema, ni ajabu sana.
And just knowing you don't know it, but where you put your scriptures together, the continuity of your scriptures runs in the Greek.
Huku nikijua tu kuwa hukijui, lakini mahali ambapo unaweka maandiko yako pamoja, mwendeleo wa maandiko yako unaambatana na Kiyunani.
So I think I'll have him come up and see this little brother a while.
Kwa hiyo nafikiri nitamwomba aje huku na kumwona maskini ndugu huyu kwa muda kidogo.
He would be a very big help to him. And now, pray for us.
Angekuwa msaada mkubwa sana kwake. Na sasa tuombeeni.
All things, we can't speak of all things, but all things are ours through Christ.
Mambo yote, hatuwezi kunena juu ya mambo yote, lakini mambo yote ni yetu kupitia kwa Kristo.
And if He spared not His own Son to bring this to us, how much more will He bring it if we're willing to receive it?
Na ikiwa hakumwachilia mwanawe mwenyewe kutuletea jambo hili, ni zaidi sana vipi atalileta ikiwa yeye, kama tuko tayari kulipokea.
Now, I can't speak of all things, but I want to speak of one certain thing of these all things, and I think that's an important thing.
Sasa siwezi kuzungumza juu ya mambo yote, lakini nataka kuzungumza juu ya jambo moja la hakika la mambo haya yote.
That's pardon.
Nafikiri hilo ni jambo muhimu.
I love that word, pardon.
Hiyo ni kusamehewa. Ninalipenda neno hilo, kusamehewa.
Actually, the word means a release from guilt.
Kwa kweli neno hilo linamaanisha kuachiliwa kutoka kwenye hatia.
And what an experience that is to everyone who has had an experience of it.
Na hilo ni tukio la jinsi gani kwa kila mtu ambaye amekuwa na ujuzi wake, kuachiliwa kutoka kwenye hatia.
To be released from guilt. Not trying to turn away through some form of psychology, turn away, but be pardoned.
Si kujaribu kugeuka kupitia aina fulani ya saikolojia, kugeuka, lakini kusamehewa. Hiyo inamaanisha kuwa imeondolewa.
That means it's put away. There's no more to it, it's forgotten.
Hakuna cha zaidi kwake, imesahaulika.
To turn away from anything, you could turn back to it.
Kugeuka kutoka kwa chochote ungeweza kurejea kwake.
Like sins at one time were covered, but now they're not covered, they're divorced.
Kama vile dhambi wakati mmoja zilifunikwa, lakini sasa hazijafunikwa, zimetupiliwa mbali.
They're completely gone. Put in the sea of forgetfulness to never to be remembered no more.
Zimekwisha kabisa, zimewekwa katika bahari ya usahaulifu, zisije zikakumbukwa tena.
I like that.
Napenda hilo.
I know jokes are not proper in the pulpit, and especially in a Pentecostal assembly.
Najua mizaha haifai mimbarani na hasa katika kusanyiko la Kipentekoste.
But to make a point, I was told once that a young lady who had a father that was constantly weeping and shouting when he read in the Bible about his sins being pardoned.
Lakini ili kutoa hoja, wakati mmoja niliambiwa kwamba msichana mmoja aliyekuwa na baba ambaye siku zote alilia na kupaza sauti alipoisoma Biblia kuhusu kusamehewa dhambi zake. Kwa hiyo maskini huyo msichana akaolewa, ndipo akahamia mjini, Naye alikuwa wa kanisa la kawaida lenye vyama vingi vya kijamii.
So the young girl got married and moved into town, and Belonged to a formal sort of a church with many societies, and the ladies' society was to be entertained in her house, and she wondered how she was going to keep her daddy quiet during this time, because he got really emotional.
Basi chama cha wanawake kilikuwa kikaribishwe nyumbani kwake. Ndipo alishangaa jinsi angemfanya baba yake atulie wakati huu, kwa sababu hushikwa na mhemko sana.
So she said, well, if I give him the Bible, he'll cry and shout all the time.
Basi akasema, naam, nikimpa Biblia atalia na kupiga mayowe wakati wote.
So there's only one thing that I know to do.
Kwa hivyo kuna jambo moja tu ambalo najua kufanya.
I'll just give him the geography.
Nitampa tu cha jiografia na kumweka darini, nimwache tu aangalie picha.
Put him up in the attic. Just let him look at the pictures.
Na yapata wakati chai yao ya waridi ilipokuwa tayari ama chochote wafanyacho, mwajua, kulikuwa na vurugu mbaya sana gorofani, kupiga mayowe na kurukaruka na kufingirika pande zote na kurukaruka na kupiga mayowe, haleluya, haleluya.
About time they got ready to serve their pink tea or whatever they do, there was the awfulest commotion upstairs. Screaming and jumping and rolling around and bouncing up and down and screaming, hallelujah, hallelujah.
Wanawake wote wakaogopa na kukimbilia juu.
All the women got scared, and they run upstairs, and she jerked the geography out of his hand and said, Daddy, that's not the Bible.
Ndipo akanyakua cha jiografia kutoka mkononi mwake na kusema, Baba, hicho si Biblia, hicho ni cha jiografia.
That's the geography. He said, I know it.
Akasema, najua, lakini akasema, hivi majuzi nilikuwa nikisoma katika Biblia ambapo dhambi zangu ziliposamehewa ziliwekwa katika bahari ya usahaulifu.
But the other day I was reading in the Bible where my sins being pardoned was put in the sea of forgetfulness. See, buried into the sea.
Unaona, zikazikwa baharini. Nami naona hapa kwenye jiografia ambapo bahari ina kina kirefu sana hata hawawezi kupata sehemu yake ya chini wakati mwingine.
I see here in the geography where the sea is so deep that you can't even find the bottom of it sometimes. Say they're still going on and on.
Nasema bado zingali zinaendelea kushuka chini zaidi na zaidi.
So I think that's what pardon means. It's completely erased.
Kwa hivyo nafikiri hiyo ndiyo maana ya msamaha, ni kufutwa kabisa, sio tu kugeuka na kujaribu kitu fulani, lakini imefutwa, imetoweka.
Not just turn aside and give something a try, but it's erased. It's gone. Not turned aside, but it has been, we have through pardon, we are released, not by psychology.
Sio kuwekwa kando, lakini imekuwa tuna kwa msamaha tumefunguliwa, si kwa saikolojia.
We're not released by a creed. We're not released by emotion.
Hatufunguliwi kwa kanuni ya imani, hatufunguliwi kwa mhemko, lakini tunafunguliwa kwa nguvu za Kalvari.
But we are released through the power of Calvary. We are pardoned, free.
Tumesamehewa, huru.
Oh, what it means to be free.
Lo, inamaanisha nini kuwa huru?
A burden off your shoulders, out of your heart.
Mzigo umeondolewa mabegani mwako, kutoka moyoni mwako, mtu huru.
A free person. I had a little experience the other day. I guess I shouldn't say it here, but I want to say it.
Nilipata tukio dogo hivi majuzi. Nadhani sipaswi kulisema hapa, lakini nataka kulisema.
I've been under a great burden for 5 years now.
Nimekuwa na mzigo mkubwa sana kwa muda wa miaka 5 sasa, kama vile ninyi watu hapa mjuavyo, kutoka kwa serikali ya shirikisho.
As you people here know about it, the federal government. And they were trying to find some way to arrest me.
Nao walikuwa wakijaribu kutafuta njia ya kunikamata.
In meetings in these 16 years on the field, they had traced back and picked up checks that people had made out personally to me in the meetings, and had my name on it, me endorsing it, turned it into the tabernacle for expenses,
Mikutanoni katika miaka hii 16 hudumani, walikuwa wamefuatilia nyuma na kuchukua cheki ambazo watu walikuwa wameniandikia mimi binafsi mikutanoni, nazo zilikuwa zimeandikwa jina langu, nami nilipoziidhinisha nilizipeleka maskanini kwa ajili ya matumizi.
and the federal government income tax collector said that those checks were mine personally.
Ndipo mtoza ushuru wa mapato ya serikali ya shirikisho akasema kuwa cheki hizo ni zangu binafsi, haijalishi nilifanya nini nazo.
No matter what I done with them, if like some brother signed a check at the window for so many thousand dollars for an overseas trip, then he signed it, just paid from his foundation to the order of William Branham.
Ikiwa kama tuseme ndugu fulani alitia saini cheki dirishani ya dola elfu kadhaa kwa ajili ya safari ya kwenda ng'ambo, kisha akaitia sahihi kulipiwa tu kutoka kwenye wakfu wake kwenda kwa William Branham. Nikaitia sahihi na kuiweka katika wakfu ya maskani.
I signed it and put it in the Tabernacle Foundation. We kept every check, everything, brought it back.
Tuliweka kila cheki, kila kitu, tukairudisha.
He said, but when you signed it, it was yours.
Akasema, lakini ulipoisaini ilikuwa yako, kisha ukaikabidhi maskani.
Then you turned it over to the tabernacle. No way of keeping it.
Hakuna njia ya kulikanusha, hamna lingine.
That's all.
Kwa hiyo lo, jamani, wakanikaripia vibaya na huku na huko.
So, oh my, over the coals and back and forth. And they said it's going to make me, I owed them with delinquency and with all my meetings, 300 and something thousand dollars.
Nao walisema watanifanya kwamba nilikuwa mdeni wao kwa uasi, na pamoja na mikutano yangu yote dola 300,000 na kitu.
I said, I can pay it at $1 a year.
Nikasema ninaweza kuzilipa kwa dola 1 kwa mwaka.
I hope I live long enough to get it done.
Natumaini nitaishi muda mrefu vya kutosha kuzilipa.
But I rejected it.
Lakini nikaikataa.
I said, I pay my taxes.
Nikasema ninalipa ushuru wangu mimi, lakini hiyo hapo.
But there it is. They say you owe that too.
Wanasema unadaiwa hiyo pia. Vema, juu na chini, na wametumia miaka mingi wakinitafutia kosa.
Well, up and down, and they've been years searching for character. Now I say this with my Bible open, man sitting present who was there and know it, that not 1 cent did they ever find that I spent for myself, only the kingdom of God.
Nami nasema hili huku Biblia yangu ikiwa imefunguliwa, watu wameketi hapa waliokuwepo na wanajua hilo, ya kwamba hawakupata hata senti moja ambayo nilitumia kwa ajili yangu. Ufalme wa Mungu tu.
That is right.
Hiyo ni kweli.
So the attorney called me in the other day and he said, Brother Branham, the government is ready to compromise.
Kwa hiyo wakili alinipigia simu hivi majuzi, naye akasema, Ndugu Branham, serikali iko tayari kuafikiana.
After 5 years, I had the Ice and Miller at Indianapolis suggested to me by Brother Arganbright.
Baada ya miaka 5 nilikuwa na Ice na Miller kule Indianapolis iliyopendekezewa na ndugu Arganbright.
I couldn't leave the nation.
Nisingeweza kuondoka kitu nchini.
I was under control of the government, a federal case.
Nilikuwa chini ya udhibiti wa serikali, kesi ya shirikisho. Ndipo nikawazia, jamani, nimefanya nini kamwe?
And I thought, my, what have I ever done?
Nao wakasema, naam, hivi ndivyo ulivyofanya.
And he said, well, this is what you've done. You ought to know better.
Ulipaswa kujua vizuri zaidi.
It wasn't defraud because I placed it into the church.
Haikuwa ni ulaghai kwa sababu nilikuwa nimeziweka kanisani. Wakati watu wangeandika cheki, wasingeweza kujua kuiandikia wakfu, waliiandika tu William Branham.
Just as people would make out a check, they wouldn't know to put it in the foundation. They just made out William Branham.
Kweli hiyo inapopitia ofisi ya kubadilishia cheki, kuna nakala ya fotostati inayotolewa.
Well, when that goes through the clearinghouse, it's a photostatic copy made of it. So they had every one of them. But they seen where I deposited them back here in the Branham Tabernacle to pay the expenses and so forth.
Kwa hiyo walikuwa na kila moja yazo, lakini waliona mahali nilipoziweka hapa kwenye maskani ya Branham kulipia matumizi na kadhalika, na mkutano wa nchi za ng'ambo.
And it's the overseas meeting. Well, back and forth.
Vema, huku na huko.
And then he said, they want to compromise with you.
Ndipo basi akasema, unaweza, wanataka kupatana nawe.
And I said, well, I don't know it.
Nami nikasema, naam, sina deni.
He said, well, now here's what, Brother Branham.
Akasema, vema, sasa jambo ndilo hili ndugu Branham.
Said, I believe you have 99% chance if they call you to trial.
Akasema, ninaamini una nafasi ya 99% ikiwa watakuita kwenye kesi.
Said that they can't indict you, but they're trying to call you to trial to say that you owe it.
Kasema kuwa hawawezi kukushtaki, lakini wanajaribu kukuita kwenye kesi ili kusema kwamba una deni. Nao watakapofanya hivyo, watakuwa na nafasi ya 1% juu ya kile wanachosema kwamba jina lako lilikuwa juu yake, nawe ukaiidhinisha.
And when they do, they're going to have about 1% chance on what they say that your name was on it, and you endorsed it. Therefore, it was your property, and you turned it to the tabernacle.
Kwa hiyo ilikuwa ni mali yako, halafu ukaikabidhi maskani.
Said they could get a case against you.
Kasema wanaweza kupata kesi dhidi yako. Na yote yalikuwa amana, yalikuwa kwenye amana kanisani na kadhalika, ambayo tulikuwa tukitumia kama wakfu usio wa faida, nyuma na mbele.
And it all been deposits on deposits in the church and so forth, which we were using as nonprofit foundation. Back and forth, Brother Gordon Lindsay here this morning, he come up and fought for me.
Ndugu Gordon Lindsay hapa asubuhi ya leo alikuja na kunipigania, na kila mtu alijaribu, lakini hakuna njia ya kuifanya.
Everybody tried it, but there's no way of doing it. They just held it right down.
Waliishikilia tu kabisa. Naye akasema, hili hapa jambo moja ndugu Branham.
And he said, here's one thing, Brother Branham.
Ndipo aliponiambia kile ambacho kingehitajika ili kuridhiana.
Then when he told me what it would take to compromise, it scared me to death.
Iliniogopesha sana. Nami nikasema, nisingeweza kufanya hivyo.
And I said, I couldn't do that. There's no way for me to do it.
Hakuna njia ya mimi kufanya hivyo. Naye akasema, vema, sasa hapa kuna jambo moja.
And he said, well, now here's one thing. He said, we can take the case and we're your attorney.
Kasema, tunaweza kuichukua hiyo kesi, nasi ni mawakili wako, lakini kama tukienda huko na kufanya hiyo kesi, kuna nafasi ambapo tunaweza kuwaambia kwamba hizi zilikuwa zawadi ambazo hazikuombwa na hazilipiwi kodi.
But if we go there and have the case, there is a chance that we could tell them that these are unsolicited gifts and was untaxable. Then you get an inheritance tax. And there it might drag it over another 4 or 5 years.
Kisha unachukua kodi ya urithi, na hapo inaweza kuivuruta kwa miaka mingine 4 au 5. Nami nikasema, lo jamani.
And I said, oh my. I said, I don't want that.
Nikasema, sitaki hilo, niko karibu.
I said, I never had a gray hair when this thing started.
Nikasema, na kamwe sikuwa na mvi wakati jambo hili lilipoanza.
And I said, just the thought of trying to accuse me like of being a crook or a thief.
Nami nikasema, wazo tu la kujaribu kunishtaki kama kwamba ni mhalifu au mwizi. Kisha nikasema, imekuwaje kwamba wanaweza kumchukua mhudumu ambaye anajaribu kuhubiri Injili na imethibitika anatumia pesa hizo kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kuwaongoa wahalifu na kadhalika, na kupafanya hapa kuwa mahali pazuri zaidi pa kuishi, na anataka kukufanya ufanye hivyo wakati makampuni ya sigara na whisky pamoja na televisheni chafu na chochote kile zimeweka kansa ndani yenu kutokana na kuvuta sigara na kadhalika namna hiyo, na wanaweza kulifutilia mbali hilo tangazo kwa ajili ya kodi yao ya mapato kwa serikali.
And I said, how does it come that they can take a minister who's trying to preach the gospel and prove to use the money for the kingdom of God to convert criminals and so forth and make this a better place to live? And want to make you do that when the cigarette companies and the whiskey with vulgar television and everything else put cancer in you from smoking and everything else like that, and can write it off, that advertisement for their income tax for the government. It's just not fair. I said, it's not fair.
Si haki kamwe.
You're not treating me fair.
Nikasema, si haki, hamnitendei haki.
I said, that's for the government to decide.
Kasema, hiyo ni kwa serikali kuamua. Nami nikasema, Mungu atafanya uamuzi wa mwisho.
And I said, God will make the last decision.
Hiyo ni kweli.
That is true. So I held on.
Kwa hivyo nilishikilia. Kisha wakili akasema, mambo yako hivi Bwana Branham.
And then the attorney said, here's what, Mr. Branham. And I was so thankful for that.
Nami nilishukuru sana kwa hilo.
He said, we can't find one thing against your name.
Akasema, hatuwezi kupata chochote dhidi ya jina lako, lakini kama wakikuita mahakamani na ukiwa mhudumu na sifa zako, watalipaka matope nchini kote ukipelekwa mahakamani.
But if they ever call you to trial and being a minister with your reputation, they'll mud it across the nation. Going to a trial.
Na nini kitatokea basi?
What happens then?
Kasema, haijalishi umethibitishwa jinsi gani kuwa huna hatia, miongoni mwa watu wengi bado utakuwa na hatia.
Said, no matter how innocent you're proved, among many people you'll still be guilty.
Kama yule ndugu Mbaptisti wa thamani hapa chini si muda mrefu uliopita, ambaye mwanamke fulani alisema aliingia nyumbani kwake na kumbaka.
Like that precious Baptist brother down here not long ago, that a woman said he come into her house and insulted her. You heard about it over here somewhere in the South.
Mlisikia habari zake.
And about 3 years ago, or maybe not that long.
Ni hapa mahali fulani kusini, na yapata miaka 3 iliyopita au labda si muda mrefu hivyo. Naye mhudumu huyo akathibitisha pamoja na kusanyiko lake kwamba alikuwa umbali wa maili 150 kwa siku kadhaa hapo awali, na siku hiyo hiyo na siku nyingi baadaye.
That minister proved with his congregation that he was 150 miles away for days before and the same day and many days after.
Hata mahakama zilitaka kugeuka na kumwomba huyo mhudumu kama alitaka.
Even the courts want to turn around and ask the minister if he wanted, he wanted to sue the woman for slandering the minister's name.
Mwanamke alitaka, mhudumu alitaka kumshtaki mwanamke huyo kwa kulikashifu jina la mhudumu.
He said, let her go.
Kasema, acheni aende zake.
And did you see that popular vote across the country?
Nanyi mliiona ile kura ya maoni ya umma kote nchini?
Quickly they slammed his name everywhere.
Upesi wakalikashifu jina lake kila mahali.
And the people said, 70% of the Americans said, oh, where there's smoke, there's fire.
Nao watu wakasema, 70% ya Wamarekani walisema, lo, palipo na moshi pana moto.
Now, that precious brother will have to linger under that all these days.
Sasa huyo ndugu mpendwa itabidi akae chini ya hilo siku zake zote, wakati yeye hana hatia kama mtu yeyote hapa.
When he's as innocent as anybody here. There you are.
Vema, haya basi. Na aliniambia akasema, itahitaji pesa nyingi sana kulifanya.
And he told me, he said, it'll take a lot of money to do it. And I didn't have but about $75, and he wanted 40,000.
Nami sikuwa na kitu ile yapata $75, naye alitaka 40,000 kulipa ada ya mawakili na ya serikali.
Pay the attorney fees and the government.
Nikasema, nimefanya nini?
I said, what have I done? I went home.
Nikaenda nyumbani, nikamwambia Meda mke wangu, Wanawishi watoto nyuso, weka nguo zao tayari.
I said to Meda, my wife, Wash the kids' faces, get their clothes ready. I'll be a vagabond the rest of my life.
Nitakuwa mzururaji maishani mwangu mwote.
I said, I'll not do it.
Nikasema, sitafanya hivyo.
That's all there is to it. If I owed it, I'd sweat it out today.
Hamna lingine. Ikiwa nilikuwa na deni, ningeilipia kwa jasho, lakini sina deni na hawawezi kusema nina deni.
But I don't owe it, and they can't say I owe it. They can't prove it. They've had 5 years to do it, and they still can't do it.
Hawawezi kuthibitisha hilo. Wamekuwa na miaka 5 ya kufanya hivyo na bado hawawezi kuthibitisha. Yeye ni mwanamke mtulivu sana.
She's a very calm woman. She waited a little while, and she come put her arm on my shoulder.
Alingoja kidogo, naye akaja akaweka mkono wake begani mwangu.
She said, now just a minute.
Akasema, sasa hebu kidogo.
She said, but remember, Bill, if you run, that's coward.
Akasema, lakini kumbuka Bill, kama wao ukikimbia, huyo ni muoga.
And said, they still hold it against you. And said, there's only one thing to face.
Kisha akasema, bado wangeishikilia dhidi yako. Halafu akasema, kuna jambo moja tu kukabiliana nayo. Ndipo nikaingia chumba cha faragha na kusema, Bwana, nifanye nini?
And I went in the den room and I said, Lord, what must I do? Give me a scripture.
Nipe andiko.
Here's what come to me. One time they asked him,
Haya ndiyo yaliyonijia. Wakati mmoja walimuuliza, je, ni haki kwetu sisi Wayahudi ambao tuko huru kulipa kodi kwa Kaisari?
is it right for us Jews who are free to pay tribute to Caesar?
Akachukua senti moja na kusema, maandishi yaliyo juu yake ni ya nani?
He picked up a penny and said, whose inscription's on it? He said, Caesar.
Akasema, ya Kaisari.
He said, then give Caesar God's what's God.
Kasema, basi mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, Mungu yaliyo ya Mungu.
Then I seen where one day he said to Peter, let's don't offend him.
Ndipo nikaona ambapo siku moja alimwambia Petro, tusiwaudhi.
You know, you got a fish up in your pocket.
Unajua una ndoana mfukoni mwako unayoibeba wakati wote.
You pass around all the time. Just commemoration you once a fisherman.
Kumbukumbu tu kwamba wakati mmoja ulikuwa mvuvi.
I've got a bank down there in a fish.
Nina benki huko chini ndani ya samaki.
You know, he owns everything anyhow.
Mnajua yeye anamiliki kila kitu hata hivyo.
So he said, they just made a deposit a while ago.
Kwa hiyo akasema, ndio kwanza waweke amana muda mfupi uliopita.
Go down there and cast in the hook, and the first fish you bring up, open his mouth and the bank will pay off.
Shuka kule ukatupe ndoana, na yule samaki wa kwanza utakayemshika, fungua kinywa chake na benki italipa.
And take it down there and give it to him for me and you so we won't offend him.
Kisha ushuke kule na uwape kwa ajili yangu na yako, ili tusiwaudhi.
I said, God, you still got fish.
Nikasema, Mungu, ungali una samaki.
I don't know how I'm going to do it.
Sijui nitafanyaje jambo hilo, lakini huyu ndugu anayeketi papa hapa, iliandikwa kwa muhtasari wangu.
The brother sitting right here went on my note. I went out and borrowed $40,000. With the understanding I'd pay it back in 10 years, 4,000 a year.
Nilishuka nikakopa dola 40,000 kwa uelewano ningeilipa katika miaka 10, 4,000 kwa mwaka.
I don't know how to do it, but he's still got fish.
Sijui jinsi ya kuifanya, lakini yeye bado ana samaki. Na mimi anayo.
He's got all it belongs to him.
Vyote ni vyake.
I went home and I wrote, after writing the check, I put on there, paid in full, for all back taxes.
Nikaenda nyumbani nami nikaandika, baada ya kuandika hiyo cheki, nami nikaandika humo, kodi zote za huko nyuma zimelipiwa kikamilifu.
I thought with the government accept it like that just before coming down here, I thought I better call the bank.
Ndipo nikawazia, je, serikali itaikubali hivyo? Na kabla tu ya kushuka kuja huku, nilifikiri afadhali niipigie benki simu. Ndipo nikaipigia benki simu na mwenye kuhesabu akaingia na kuangalia.
I called the bank and teller went in and looked. He said, yes, they accepted it, Billy. You're free.
Akasema, naam, waliikubali Bili, uko huru, umesamehewa.
You're pardoned.
Lo jamani, kitu fulani kikapita mbio juu yangu.
Something run over me. I run into the room and grabbed my wife round the neck. I said, honey, I'm pardoned and I'm free.
Nikakimbilia chumbani na kumkumbatia mke wangu shingoni. Nikasema, mpenzi, nimesamehewa, niko huru.
The old account's been settled. I can go now wherever I want to, wherever the Lord leads me.
Akaunti ya kale imetatuliwa. Sasa ninaweza kwenda popote nitakapo, popote pale Bwana aniongozapo.
I'm free.
Niko huru.
Oh, what a thing to be pardoned.
Lo, kusamehewa ni jambo la jinsi gani! Jambo ambalo nisingeweza kuepuka.
Something I couldn't help. And also my sins was something I couldn't help.
Na pia dhambi zangu zilikuwa kitu ambacho nisingeweza kuepuka.
I was born with Adam's nature in me, but somebody pardoned me.
Nilizaliwa nikiwa na asili ya Adamu ndani yangu, lakini mtu fulani akanisamehe.
They rubbed the old account away one day, and I was free from that day on.
Walifutilia mbali ile akaunti ya kale siku moja, ndipo nikawa huru tangu siku hiyo na kuendelea.
I'm so glad.
Nina furaha sana.
When man sinned, he crossed the great chasm, or chasm rather, between him and God. He separated himself away from God.
Mwanadamu alipofanya dhambi, alivuka shimo kubwa au shimo hasa kati yake na Mungu.
And there was no way left for him to ever get back.
Alijitenga na Mungu, wala hapakuwapo na njia iliyosalia kwake kurudi.
He was absolutely across the chasm from God, with no way at all back.
Alikuwa amevuka shimo kutoka kwa Mungu pasipo na njia yoyote ya kurudi.
God, rich in mercy,
Mungu mwingi wa rehema,
wonderful in grace, accepted a substitute for him.
wa ajabu katika neema, alikubali kibadala kwa ajili yake,
Let him make a substitute, an animal offering, to take his place.
akamruhusu afanye kibadala, dhabihu ya mnyama, kupachukua mahali pake.
The blood was the only thing that could pay the price.
Damu ndiyo kitu pekee ambacho kingeweza kulipa gharama. Hakukuwa na kitu kingine chochote ambacho kingeweza kulipa hiyo gharama.
There was nothing else could pay the price.
Hakuna kitu kingine chochote ambacho kingeweza kufanya wakati huo, wala hakuna kitu kingine kimefanya tangu wakati huo, na hakuna kitu kingine kitakachofanya baadaye.
Nothing else could do then, and nothing else has done since, and nothing else will do after. Blood and blood alone.
Damu na damu pekee.
God's first decision was to pardon a man by shed blood.
Uamuzi wa kwanza wa Mungu ulikuwa kumsamehe mtu kwa damu iliyomwagika.
And God cannot make the second decision against his first decision.
Naye Mungu hawezi kufanya uamuzi wa pili dhidi ya uamuzi wake wa kwanza.
If he did, then his first decision was wrong and he couldn't be wrong and be God.
Kama akifanya, basi uamuzi wake wa kwanza haukuwa sahihi, wala asingeweza kukosea na awe Mungu.
Therefore, he only has one way.
Kwa hiyo yeye ana njia moja tu, na hiyo ni njia ya damu.
That's the way of the blood. His decisions are perfect and eternal because that he's God and his word is eternal, and his decisions is his word and it's perfect.
Maamuzi yake ni makamilifu na ya milele, kwa sababu yeye ni Mungu na neno lake ni la milele, na maamuzi yake ni neno lake, nalo ni kamilifu.
You cannot add anything to it or take anything away from it.
Huwezi kuongeza chochote kwake au kuondoa chochote kwake.
Since that time,
Tangu wakati huo,
that's been God's only place of fellowship to meet with man.
hapo pamekuwa mahali pekee pa Mungu pa ushirika pa kukutana na mwanadamu. Kabla ya hapo alikutana naye katika bustani ya Edeni.
Before there, he met him in the Garden of Eden. No blood had to be necessary.
Hakuna damu ilipaswa kuwa muhimu, lakini tangu wakati huo uamuzi wake ulikuwa ni kukutana na mwanadamu tena aliyekombolewa kwa damu.
But since that time, his decision was to meet man back redeemed by blood. It's been the only place that fellowship could be observed by God.
Pamekuwa mahali pekee ambapo ushirika ungeweza kuzingatiwa na Mungu.
It's the only place that God can meet a sinner, and we're all sinners by nature.
Ndipo mahali pekee ambapo Mungu anaweza kukutana na mwenye dhambi, na sisi sote asili yetu ni wenye dhambi.
It takes the blood sacrifice to bring us back into fellowship with Christ again.
Inahitaji dhabihu ya damu kuturudisha katika ushirika pamoja na Kristo tena, si kwa njia nyingine, ni kamili kabisa.
No other way. It's absolutely total. From Adam until now, man has tried to make his own substitute.
Tangu Adamu hadi sasa, mwanadamu amejaribu kufanya kibadala chake mwenyewe.
Man has constantly tried to do it. From fig leaves to education.
Mwanadamu daima amejaribu kufanya jambo hilo, kuanzia majani ya mtini hadi elimu.
He's tried to make himself a substitute.
Amejaribu kujifanyia kibadala.
Adam expressed what was in man when he tried to make his own way back by fig leaves.
Adamu alionyesha kile kilichokuwa ndani ya mwanadamu alipojaribu kujifanyia njia yake mwenyewe ya kurudi kwa majani ya mtini.
Since then, they built towers, they built cities, they built idols, they built civilization, they built denomination, they built scientific regimes, and all these things, but still it remains the same.
Tangu wakati huo walijenga minara, wakajenga miji, wakajenga sanamu, wakajenga ustaarabu, wakaunda madhehebu, wakajenga mifumo ya kisayansi na mambo haya yote, lakini bado inabaki vile vile.
Only blood will God accept.
Mungu atakubali damu pekee.
God only accepts a man through shed blood.
Mungu humkubali tu mwanadamu kwa damu iliyomwagika.
Only place of fellowship, the only way across that chasm is not through religious organization, not through idols, not through towers, not through holy places, not through cities, not through anything else but the shed blood.
Mahali pekee pa ushirika, njia pekee ya kuvuka shimo hilo, si kupitia madhehebu ya kidini, si kupitia kwa sanamu, si kupitia kwa minara, si kupitia mahali patakatifu, si kupitia kwa miji, si kupitia kitu kingine chochote ila damu iliyomwagika.
That's the only way back.
Na hiyo ndiyo njia pekee ya kurudi.
The preaching of the cross,
Mahubiri ya msalaba, ingawa jinsi yalivyo yanadharauliwa kama yalivyo, ndiyo njia iliyotolewa na Mungu kwa wenye dhambi kuja na kushirikiana na Mungu au wao kwa wao.
although is it despised as it is, is God's provided way for sinners to come in fellowship with God or with each other. Right.
Kweli,
All through the years, the righteous has lived by that decision of God.
kote katika miaka wenye haki wameishi kwa uamuzi huo wa Mungu.
The righteous never argue about anything.
Wenye haki kamwe hawabishani juu ya jambo lolote.
The righteous are ready to accept God's decision.
Wenye haki wako tayari kukubali uamuzi wa Mungu.
He doesn't want to make anything for himself.
Hataki kujitengenezea chochote.
He's only interested in God. And he wants to abide by God's decision.
Anapendezwa tu na Mungu na anataka kuishi kwa uamuzi wa Mungu.
And the righteous live by Always have.
Nao wenye haki wanaishi kwao, daima wameishi, kwa maana hiyo ndiyo njia ambayo wenye haki wanapaswa kuishi kwayo.
For it's the way that righteous should live by. To try to make anything to it, inject anything into it, would be unrighteousness.
Kujaribu kuifanya chochote, kuingiza chochote ndani yake ingekuwa ni udhalimu, kwa sababu itakuwa kinyume na mpango ambao Mungu ameweka kwa ajili yetu ili tuwe na ushirika nao.
Because it would be against the program that God has laid out for us to fellowship by.
Ni kupitia kwa damu iliyomwagika.
It's through the shed blood. Job, the patriarch. How Job, I believe the book of Job was wrote before Moses wrote Genesis, is my understanding.
Ayubu mzee wetu, jinsi Ayubu, naamini kitabu cha Ayubu kiliandikwa kabla ya Musa kuandika Mwanzo.
The oldest book in the Bible.
Ndiyo ufahamu wangu, kitabu cha kale kuliko vyote katika Biblia.
Job, when he accepted the blood, and though when his neighbors and his members of his church tried to condemn him and said he had sinned secretly, yet Job knew that he is standing firm because he had done what Jehovah required to be done.
Ayubu alipoikubali damu, na ingawa wakati majirani zake na washiriki wake wa kanisa lake walipojaribu kumhukumu na kusema alikuwa ametenda dhambi kisiri, walakini Ayubu alijua ya kwamba alikuwa amesimama imara kwa sababu alikuwa amefanya yale ambayo Yehova aliagiza yafanywe.
He knowed that he had offered his sacrifice with the sincerity of his heart.
Alijua ya kwamba alikuwa ametoa dhabihu yake kwa unyofu wa moyo wake.
Abraham also worshiped under the blood.
Ibrahimu pia aliabudu chini ya damu.
Israel's only meeting place with God was under the shed blood.
Mahali pekee pa Israeli kukutana na Mungu palikuwa chini ya damu iliyomwagika. Hakuna mahali pengine ambapo inaweza kufanywa.
Nowhere else could it be done. Prayer was offered, thanksgiving given, anything.
Sala ilitolewa, shukrani zikatolewa, ama chochote kile.
It was under the shed blood of an animal.
Ilikuwa chini ya damu iliyomwagika ya mnyama.
Only place that redemption could come or ever be brought into fellowship with God is through the shed blood.
Mahali pekee ambapo ukombozi ungeweza kupitia ama kuvutiwa katika ushirika pamoja na Mungu Ni kupitia damu iliyomwagika. Ninakumbuka nikihubiri juu ya jambo hilo usiku mmoja nyumbani kwa Oral Roberts.
I remember preaching on that one night at Oral Roberts' place. And a rabbi, Jewish rabbi, I preached on the seven stripes of the red heifer.
Ndipo rabi mmoja, rabi wa Kiyahudi, nilihubiri juu ya milia saba ya ndama mwekundu,
It amazed him. And he come speaking about it.
likamshangaza, naye akaja akinena habari zake.
Notice, when the sinner come to the tabernacle, those seven stripes of blood represented that he must know that something died and went on before him to prepare the way.
Angalieni, wakati mwenye dhambi alipokuja kwenye hema, hiyo milia saba ya damu iliwakilisha kwamba lazima ajue kwamba kitu fulani kilikufa na kikamtangulia kuitengeneza njia.
And a man that's ever going to have fellowship with God has to recognize the blood of Jesus Christ, knowing that he died to make a propitiation for his sins, to make a way to enter into fellowship with God again.
Basi mtu ambaye atawahi kuwa na ushirika na Mungu hana budi kuitambua damu ya Yesu Kristo, akijua ya kwamba alikufa ili kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi zake, kufanya njia ya kuingia katika ushirika pamoja na Mungu tena.
Must recognize it.
Lazima atambue hilo.
Got to.
Hana budi. Mungu alikutana na mwanadamu chini ya damu iliyomwagika, wala si mahali pengine popote.
God met man under the shed blood and nowhere else. No matter how much we try to make it, well, I belong to something else and something else.
Haijalishi ni kiasi gani tunajaribu kuifanya vema, mimi ni wa kitu kingine na kitu kingine, hiyo haitafanya kazi.
That won't work. It's only the shed blood that God meets the worship.
Ni damu iliyomwagika tu ambapo Mungu anakutana na mwabuduo.
God, full of mercy and grace, when man had sinned, as I said, took a substitute, an animal.
Mungu aliyejaa rehema na neema, mwanadamu alipokuwa ametenda dhambi, kama nilivyosema, alichukua kibadala mnyama.
Let's imagine just a minute. Let's imagine a real sincere Jew back in the Old Testament.
Hebu tuwazie kwa dakika moja tu. Hebu tuwazie Myahudi halisi wa kweli katika Agano la Kale.
He recognizes he's out of fellowship as long as there's no blood for him.
Anatambua kwamba yuko nje ya ushirika mradi hakuna damu kwa ajili yake.
Now he takes a real good selected animal from his herd.
Sasa anachukua mnyama mzuri sana aliyechaguliwa kutoka kwenye kundi lake.
It must be a real good animal.
Ni lazima awe ni mnyama mzuri kweli kweli.
It cannot be an infected animal, because the priest must examine it first.
Haiwezi kuwa mnyama aliyeambukizwa, kwa sababu kuhani lazima amchunguze kwanza.
And it must be on the sin offering a lamb without a blemish.
Na hana budi kuwa juu ya sadaka ya dhambi, mwanakondoo asiye na ila lazima atunzwe na kujaribiwa.
Must be kept up and tried as a sin offering.
Ni sadaka ya dhambi, kama vile Yesu alivyojaribiwa katika mambo yote.
And Jesus was tested in all things. But this priest walking down the road, a Jew, bringing his sin offering up, bringing his offering for his sin, and he presents it to his priest with all sincerity.
Lakini kuhani huyu akitembea akishuka barabarani, Myahudi akileta sadaka yake ya dhambi, akiileta sadaka yake kwa ajili ya dhambi yake, naye anamkabidhi kuhani wake kwa unyoofu wote.
He recognizes he's sinned, and he knows he's wrong.
Anatambua kuwa ametenda dhambi, naye anajua amekosea.
And he takes this animal, presents it to the priest.
Naye anamchukua mnyama huyu na kumkabidhi kuhani.
Then when he does that, he lays his hands upon the sacrifice.
Ndipo anapofanya hivyo, anaweka mikono yake juu ya hiyo dhabihu.
What's he doing? He's connecting himself with his sacrifice.
Anafanya nini? Anajiunganisha na sadaka yake.
You know what I mean?
Mnajua ninamaanisha nini?
Then the blood is shed. And the man, Jew, can walk away feeling justified because he's met Jehovah's requirements.
Ndipo damu inamwagwa na mtu huyo Myahudi anaweza kuondoka akihisi kuwa amehesabiwa haki kwa sababu ametimiza matakwa ya Yehova.
And the only way that the Christian today can ever correctly be forgiven of his sins is to walk to Calvary with his sacrifice.
Na njia pekee ambayo Mkristo leo hii anaweza kusamehewa dhambi zake kwa usahihi ni kwenda Kalvari pamoja na dhabihu yake, ajiunganishe naye, halafu akubali damu iliyomwagika.
Connect himself with him. And then accept the shed blood. There's not a creed in the world can do that. There's not an educational system in the world can do it.
Hakuna kanuni ya imani duniani inayoweza kufanya hivyo. Hakuna mfumo wa elimu duniani unaoweza kufanya hivyo.
There's not a scientific way can do it.
Hakuna njia ya kisayansi inayoweza kufanya hivyo.
It only comes through the accepting of the shed blood.
Inakuja tu kwa kukubali damu iliyomwagika kibadala chake.
The substitute. Now, he goes away, this done, he's done Jehovah's bidding.
Sasa anaondoka, hili limefanyika, ametekeleza agizo la Yehova.
So he goes away feeling justified because he's answered Jehovah's request.
Kwa hiyo anaenda zake akihisi kuwa amehesabiwa haki kwa sababu amejibu ombi la Yehova.
He's done what Jehovah said do.
Amefanya yale Yehova alisema yafanywe. Ndipo anajisikia ya kwamba yeye kwa imani aliliamini neno la Mungu.
And he feels that he, by faith, he took God at his word. And listen close now.
Na sasa sikilizeni kwa makini sasa.
He took God at his word.
Aliliamini neno la Mungu, alikuwa mwaminifu katika kufanya alilofanya.
He was sincere in doing what he did. He did it sincerely, went by the word, no matter who laughed at him.
Alilifanya kwa uaminifu pamoja kwa neno. Haidhuru ni nani aliyemcheka, alifanya hivyo kwa vyovyote vile, kwa maana lilikuwa ni matakwa ya Mungu.
He did it anyhow because it was God's requirement. And now, that was wonderful that he knew he was justified.
Na sasa hilo lilikuwa la ajabu kwamba alijua alikuwa amehesabiwa haki.
He could feel that way because he had met the requirements of Jehovah.
Angeweza kuhisi hivyo kwa sababu alikuwa ametimiza matakwa ya Yehova. Hayo yangekuwa ni neno.
That would be the Word. Met the requirements of what the Word of God required him to do for his justification.
Alitimiza matakwa ya yale ambayo neno la Mungu lilimtaka afanye kwa ajili ya kuhesabiwa haki.
Finally, now that was wonderful to begin with.
Hatimaye, sasa hilo lilikuwa jambo zuri sana kwa kuanzia, lakini hatimaye likawa desturi ya familia.
But finally, it become a family tradition.
Nina hakika mnajua ninalomaanisha.
Sure you know what I mean. The Jew would go offer his sacrifice just because well, the family did it.
Alienda, Myahudi angeenda kutoa dhabihu yake kwa sababu tu kwamba vema, Familia ilifanya hivyo, na vema, ilikuwa ni desturi.
Well, it was a tradition.
Naye alipopanda juu alisema, hebu kidogo, naamini nilitenda dhambi.
And when he walked up and said, wait a minute, I believe I sinned. I see, I tried, well, I'll get me a lamb.
Naona hilo ni sawa. Naam, nitajipatia mwanakondoo nipande juu na
See, there was no godly sorrow for his sin. It was only a ritual, just a ritualistic form of taking his animal for offering.
mnaona, hapakuwapo na huzuni ya kiungu kwa ajili ya dhambi yake. Ilikuwa ni taratibu tu ya kidini, mfano tu wa taratibu ya kidini ya kuchukua mnyama wake kwa ajili ya sadaka.
He never got nothing out of it because he never put nothing in it. Yet he was obeying the commission of God by his word, but he didn't come in the real meaning of his word.
Hakupata chochote kutoka kwake kwa sababu hakuweka chochote ndani yake. Hata hivyo alikuwa akitii agizo la Mungu kwa neno lake, bali hakuja katika maana halisi ya neno lake.
He was obeying it as far as being fundamentally.
Alikuwa akilitii kwa kadri alivyokuwa wa kimsingi, alilitii, lakini kwa uaminifu hakulitii.
He obeyed it. But sincerely, he didn't obey it. Therefore, it was just a ritual,
Kwa hiyo ilikuwa ni taratibu tu ya dini, kufuata mapokeo.
following a tradition. And may I stop here a minute? Do you see what I'm hammering at?
Na je, nisimame hapa kwa dakika moja? Mnaona kile ninachokitwanga mchana baada ya mchana na usiku baada ya usiku?
Day after day and night after night? It's not that I've got anything against Methodists, Baptists, Presbyterian, or denominations.
Si kwamba nina jambo lolote dhidi ya Wamethodisti, Wabaptisti, Presbiteri au madhehebu.
It's because you are losing that sincerity. That something that you should have in your worship.
Ni kwa sababu mnapoteza uaminifu huo, hicho kitu ambacho mnapaswa kuwa nacho katika ibada zenu.
It just becomes a family tradition.
Inakuwa tu ni mapokeo ya familia. Tunapokuja kanisani nanyi mnasema, je, unaamini katika kuzaliwa mara ya pili?
When we come to church and you say, do you believe in being born again?
Naam, hakika.
Yes, sure. Uh-huh, yeah.
Naam. Unaamini katika damu ya Roho?
You believe in the blood of... Oh, sure, I accepted it.
Hakika, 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 hakika niliikubali.
See, there's nothing sincere about it.
Mnaona, hakuna uaminifu wowote kuihusu.
When he goes to make his offering of sin and takes the communion, he just takes it any way, where he's smoking, drinking, running with somebody else's wife or women acting any way, and they don't take that communion.
Anapoenda kutoa dhabihu yake ya dhambi na kula ushirika, ye anaula tu kwa njia yoyote ile. Kama anavuta sigara, anakunywa pombe, anakimbia na mke wa mtu mwingine, ama wanawake wakitenda kwa njia yoyote ile, nao wanakwenda kula huo ushirika.
When do you realize that the Bible says if a man eats his flesh and drinks his blood unworthily, is guilty of the body and the blood of the Lord?
Wakati, je, unatambua kwamba Biblia inasema mtu akiula mwili huu na kuinywa damu hii isivyostahili, ana hatia ya mwili na damu ya Bwana?
Lost the sincerity.
Tumepoteza uaminifu.
There's something wrong with us. Our solemn feast ain't like it used to be.
Tuna kasoro. Sikukuu yetu iliyoamriwa si kama ilivyokuwa zamani.
This might be appropriate for this time.
Hili linaweza kuwa linafaa kwa wakati huu.
There's something other that we can't even stay awake hardly
Kuna kitu kingine ambacho hata ni vigumu kwetu kukaa macho kupitia mahubiri.
through a sermon.
Na ikiwa ni
And it isn't here that way, but in many places, somebody's always pulling on my coattail.
sivyo ilivyo hapa, lakini katika sehemu nyingi mtu daima huvuta koti langu.
Hey, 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 we got to do so-and-so.
Hey, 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 hatuna budi kufanya hivi na hivi.
What's any more important than the going forth of the Word of God?
Ni nini kilicho muhimu zaidi kuliko kuenezwa kwa neno la Mungu?
That's what I got of
Hivyo ndivyo nilivyowazia juu ya mambo. Mikutano ya mitaani ambayo ilikuwa, yule mhubiri wa mtindo wa kale alisimama pale na kuhubiri mpaka damu na jasho, tuseme, zikatiririka hata kwenye viatu vyake.
The street meetings that used to be old-fashioned preacher stand there and preach the blood and sweat as it was run down into his shoes. You have a street meeting today, it's a lot of singing, a lot of something else.
Mkifanya mkutano wa mitaani siku hizi, ni kuimba kwingi sana, wingi wa kitu kingine.
And brother, somebody tries to lead in prayer and prays for the president and everybody else and goes through for about an hour and the people's done walked away.
Na ndugu, mtu fulani anajaribu kuongoza katika maombi, naye anamwombea rais na kila mtu mwingine, na kupitia hayo kwa karibu saa moja.
The Word is the main thing.
Watu wameondoka tayari.
The Word.
Neno ndilo jambo kuu, neno.
But we've lost the interest.
Lakini tumepoteza ile hamu. Wakati mwingine
Sometimes I appreciate testimonies. I appreciate music and all those things, but that isn't it. It takes the preaching of the cross.
nathamini shuhuda, ninathamini muziki na mambo hayo yote, lakini hayo siyo.
It takes the circumcision of the Spirit
Inahitaji mahubiri ya msalaba, inahitaji tohara ya Roho kuleta uzima.
to bring life. There's where our sincerity's gone away.
Hapo ndipo uaminifu wetu umetoweka.
It's been a time that we notice the great sincerity.
Umekuwa ni wakati ambapo tunaona uaminifu mkubwa.
When a man knows that it's wrong for these things to creep into his church and then don't tell them about it.
Wakati mtu anapojua kwamba ni makosa kwa mambo haya kunyemelea kanisani na halafu asiwaambie kulihusu.
Where is that deep sincerity?
Uko wapi ule uaminifu mkuu? Mhudumu mmoja aliniambia akasema, utapoteza huduma yako.
A minister told me, said, you're going to lose your ministry. I said, God gave me this ministry.
Nikasema, Mungu alinipa huduma hii, na kama neno la Mungu kulihubiri hilo kunanifanya niipoteze, basi nilikosa mashua mahali fulani.
And if the Word of God, preaching that makes me lose it, then I miss the boat somewhere. God will honor His Word. He's waiting for it.
Mungu ataliheshimu neno lake, analingojea.
Now, the sincerity, we don't have it. It seems to be such small interest.
Sasa uaminifu, Hatuna.
It should be in time of this jubilee right now.
Inaonekana ni mvuto mdogo sana. Inapaswa kuwa katika wakati wa hii yubile sasa hivi, baada ya sisi kujua na kuwa na hakika na mambo haya,
After we know and are positive of these things. It should be that Shreveport would be buzzing like a buzzsaw.
inapaswa kuwa kwamba Shreveport itakuwa ikinguruma kama msumeno uvumao.
The jail ought to be full.
Jela inapaswa kujaa, wakining'inia madirishani wakihubiri Injili.
Hanging out the windows preaching the gospel. The street corners ought to be full of men and women testifying to the power of God.
Pembe za barabara zinapaswa kujaa wanaume na wanawake wakishuhudia nguvu za Mungu.
Yet we believe it, we say. But we've lost the sincerity and the enthusiasm that it is to receive it.
Walakini tunaamini, tunasema, lakini tumepoteza uaminifu na shauku ambayo ni ya kulipokea.
Now that's the truth. That's exactly. And we'll never come back until we come down to that spot of appreciation of God making a way for us and then calling us in it and vindicating it to us by His Spirit and by His Word.
Sasa huo ndio ukweli. Hivyo ndivyo hasa. Nasi hatutarudi kamwe hadi tutakaposhuka kwenye eneo hilo la shukrani ya Mungu kutufanyia njia na kisha kutuita ndani yake na kututhibitishia sisi kwa Roho wake na kwa neno lake, hakikisho hilo tulilonalo.
That assurance that we have. What a tragedy it is to see the churches in this condition.
Ni msiba ulioje kuona makanisa katika hali hii.
Not that I have anything against churches, but you see what I mean.
Si kwamba nina chochote dhidi ya makanisa, lakini mnaona ninachomaanisha.
Now, no sorrow, just a ritualistic form.
Sasa hakuna huzuni, mtindo tu wa taratibu za dini.
And yet, Israel was using the word and commandment of God.
Na hata hivyo, Israeli walikuwa wanatumia neno na amri za Mungu.
And the churches today take the things out of the Bible.
Nayo makanisa siku hizi yanatoa hayo mambo kutoka katika Biblia, bali hakuna uaminifu nayo.
But there's no sincerity with it. And when Israel began to take the word and commandments of God and make it a ritual, that displeased Jehovah, the giver of it.
Ndipo Israeli walipoanza kuchukua neno na amri za Mungu na kuifanya taratibu ya dini, hilo lilimkasirisha Yehova, mpaji wake.
It was about that time when they made God's word a ritual that that mighty prophet
Ilikuwa yapata wakati huo walipolifanya neno la Mungu kuwa taratibu za dini, ndipo nabii huyo mwenye nguvu Isaya alitokea jukwani.
Isaiah appeared on the scene. Read in Isaiah 1.
Isome Isaya 1. Alitumwa kwa Israeli, walimchukia na hatimaye wakamkata vipande vipande kwa msumeno.
He was sent to Israel. They hated him and finally sawed him to pieces. But what did he do? He stripped them.
Lakini alifanya nini? Aliwavua nguo.
He said, your solemn feast God has refused.
Alisema, sikukuu zenu zilizoamriwa Mungu amezikataa.
He said it's become a stink in his nostrils.
Akasema, imekuwa uvundo puani mwake.
What was it? The feast that God ordained for them.
Ilikuwa ni nini? Sikukuu ambayo Mungu aliwawekea, mwandamo wa mwezi na Sabato na matoleo ya sadaka za dhambi
The new moons and the Sabbath and the offerings of sin offerings and so forth that God had given to Israel, they had made a tradition out of it.
na kadhalika, ambazo Mungu alikuwa amewapa Israeli, walikuwa wametengeneza mapokeo kutokana nayo.
That's right.
Hiyo ni kweli.
Oh, church, do you see what makes a minister's heart break? When the Pentecost that he gave us, we made a tradition out of it.
Lo, kanisa, mnaona kinachoufanya moyo wa mhudumu kuvunjika? Wakati ile Pentekoste aliyotupa tumeifanya mapokeo, unyofu umefifia kutoka kwa kanisa.
The sincerity has faded from the church. Oh, I don't say all of it, thank God. Wasn't all of it gone then, but the majority.
Lo, sisemi yote, Mungu ashukuriwe.
The sincerity is gone.
Hayo yote hayakuwa yamepotea wakati huo, lakini mengi.
People can't listen to it no more.
Uaminifu umetoweka.
They don't want to hear it.
Watu hawawezi kuisikiliza tena, hawataki kuisikia.
They'd rather get somebody that's got more polish.
Afadhali wapate mtu aliyeadibika zaidi.
They don't want it.
Hawalitaki.
Well, just as it was then, so is it now.
Vema, kama ilivyokuwa wakati huo, ndivyo ilivyo sasa.
But God sent him Isaiah, and he pulled no punches.
Lakini Mungu aliwatumia Isaya, naye hakuwachezea, naye akawaambia waliokuwa wamefanya.
And he told them what they had done. Read Isaiah 1 when you go home.
Soma Isaya 1 utakapoenda nyumbani. Msikilize nabii huyo akihubiri jambo hilo.
Listen to that prophet preach that. He told them that it was a stink.
Aliwaambia kwamba ilikuwa ni uvundo. Kwa maneno mengine, Mungu hakutaka dhabihu zao zilizovunda, dhabihu ambayo wao
In other words, God didn't want their stinking sacrifice. A sacrifice that, what had they done? They had polluted their sacrifice.
walikuwa wamefanya nini? Walikuwa wameichafua dhabihu yao.
They had polluted it because they entered with it without sincerity.
Walikuwa wameichafua kwa sababu waliingia nayo bila uaminifu.
They wasn't getting any results.
Hawakuwa wakipata matokeo yoyote.
He said, your traditions, coming with their traditions, had taken the power out of his commandments.
Alisema mapokeo yenu. Kuja na mapokeo yao kulikuwa kumeondoa nguvu kutoka kwa amri zake.
Now today, our tradition is taking the power out of our worship
Sasa siku hizi mapokeo yetu yanaondoa nguvu kutoka katika ibada zetu, kwa mapokeo yetu wenyewe.
for our own tradition.
Nasi tunasema hiyo inamaanisha Wamethodisti na Wabaptisti.
And we say that means Methodists and Baptists, that's Pentecost.
Hao ni Wapentekoste.
That's all of us together.
Hao ni sisi sote pamoja.
Your tradition has lost its power.
Mapokeo yenu yamepoteza nguvu zake, sio kwa sababu hamkufanya hivyo.
Not because you didn't do it. Yeah.
Naam, wanasema Yesu alisema aaminiye akabatizwa anapaswa kuokolewa.
They say Jesus said, he that believeth and is baptized shall be saved. That's right. But we made a tradition out of it.
Hiyo ni kweli. Lakini tulifanya mapokeo kutokana nayo.
They stink before him.
Yanavunda mbele zake.
You see the reason the worshiper coming Doing it, he did it only as a form.
Mnaona sababu yake? Mwabuduo akija akifanya hivyo, alifanya tu kama desturi.
And we are guilty of doing the same thing.
Nasi tuna hatia ya kufanya jambo lile lile.
We make a form out of it, yet it's a commandment of God.
Tunatengeneza desturi kwake, hata hivyo ni amri ya Mungu.
Like just recently, when our movements got started and God began to add something to them.
Kama hivi majuzi tu, wakati huduma zetu zilipoanza, naye Mungu akaanza kuongeza kitu kwao, nasi tukaenda kombo nalo, tukalifanya mapokeo, ndipo likapoteza nguvu zake.
And we went off with it, made a tradition out of it, and it lost its power. Instead of bringing brotherhood together, it separated brotherhood.
Badala ya kuleta udugu pamoja, ilitenganisha udugu.
You do it sometimes just for a tradition without the sincerity of it.
Mnafanya hivyo wakati mwingine kwa ajili ya mapokeo tu, bila uaminifu wake.
You've got to enter the feast of God with sincerity.
Huna budi kuingia kwenye sikukuu ya Mungu kwa uaminifu.
No real sincerity.
Hakuna uaminifu wa kweli, hakuna huzuni ya kweli kwa ajili ya dhambi.
No real sorrow for sin.
Watu wanakuja madhabahuni na wengi wao wanachukua muziki mwingi, dansi kidogo, kupiga makofi,
People come up the altar, many of them take a lot of music, a little dancing, clapping of hands, maybe run up and down the aisle, and maybe just speak with tongues.
labda kukimbia huku na huko kwenye marefu ya kanisa, na labda kunena tu kwa lugha.
Now, I believe in speaking in tongues. I believe in running up and down the aisle.
Sasa ninaamini katika kunena kwa lugha, ninaamini katika kukimbia huku na huku katika marefu ya kanisa, ninaamini katika kupiga makofi.
I believe in the clapping of hands. But if there isn't some feeling behind that, if there's some sincerity that Jesus Christ has cleansed you,
Lakini kama hakuna hisia fulani nyuma kule, kama kuna uaminifu kwamba Yesu Kristo amekusafisha,
not doing it because Miss Jones did it, but doing it because there's something in you pulsating, the sorrow for your sins and the joy of the victory that you share in the resurrection of your sacrifice.
sio kufanya hivyo kwa sababu Bi Jones alifanya hivyo, lakini kufanya hivyo kwa sababu kuna kitu ndani yako kinachodundadunda, huzuni kwa ajili ya dhambi zako na furaha ya ushindi kwamba unashiriki katika ufufuo wa dhabihu yako,
The evidence of your eternal security.
ushahidi wa usalama wako wa milele.
How can you not be sincere in that?
Wawezaje kutokuwa mwaminifu katika hilo? Nami ninaamini mtu anaweza kupiga kelele na asiwe ameokoka.
Now, I believe a man can shout and not be saved. I believe he can run and not be saved.
Naamini anaweza kukimbia na asiwe ameokoka.
I believe he can speak in tongues and not be saved. I believe he can do any of these things and not be saved.
Ninaamini anaweza kunena kwa lugha na asiwe ameokoka. Ninaamini anaweza kufanya lolote la mambo haya na asiwe ameokoka.
But you can't class everybody that does that now.
Lakini huwezi kumpa tabaka kila mtu anayefanya hivyo. Sasa upande wa pili unasema hakuna kitu kwa yoyote ya hayo,
The other side says there's nothing to any of it. But there's somebody sincere in that. There's somebody got the genuine results because he entered it sincerely upon the basis of his faith in the shed blood.
lakini kuna mtu mwaminifu katika hilo. Kuna mtu aliyepata matokeo halisi kwa sababu aliingia humo kwa uaminifu juu ya msingi wa imani yake katika damu iliyomwagika, na akapata kitu sahihi.
And he got the right thing. But the other one's only mocking. And there's too much mocking going on.
Lakini huyo mwingine anadhihaki tu, na kuna dhihaka nyingi sana zinazoendelea, uigaji mwingi kupita kiasi, uigaji wa kimwili, kujilinganisha kimwili.
Too much impersonation. Carnal impersonations. Carnal comparison. If you'd come seeking the Holy Spirit and let Him, the faith that you've got in Him, add to that
Kama ungekuja ukimtafuta Roho Mtakatifu na kumwacha yeye imani ulionayo ndani yake aongeze kwenye nguvu hizo na kwa upendano huo wa ndugu, Petro wa pili 1:7, hata utakapojengwa katika kimo kamili cha Kristo, ndipo jambo la mwisho ni upendo ambao Mungu Roho Mtakatifu anakutia muhuri hata kikomo chako.
and to that brotherly kindness. 2 Peter 1:7. Until you're built in the full stature of Christ, then the last thing is love, which God, the Holy Spirit, sealed you to your destination. You can't impersonate, you can impersonate it, but as I said last night, it's just like a blackbird putting peacock feathers in his wings and saying, see, I'm a peacock.
Huwezi kuiga. Unaweza kuiga, lakini kama nilivyosema jana usiku, ni kama tu ndege mweusi akiweka manyoya ya tausi katika mbawa zake na kusema, mnaona mimi ni tausi.
He just added and pushed them in.
Aliziongezea tu akazisukuma ndani.
If there's something on the inside of him made him push them out, he'd actually be a peacock.
Kama kuna kitu ndani yake kilichomfanya azisukume nje, kwa kweli angekuwa ni tausi bila shaka.
But some people are trying to do something to look like somebody else
Lakini watu wengine wanajaribu kufanya kitu ili waonekane kama mtu mwingine ama kumwiga mtu mwingine, kwa sababu walidhani wao walifanya jambo hilo.
or impersonate somebody else because they thought they did it. And you see what it does? It brings us back into a ritual and form again.
Nanyi mnaona linavyofanya, linaturudisha kwenye taratibu na desturi ya dini tena.
It's the blood of life that electrifies and sanctifies your life.
Ni damu, uzima unaochochea sana na kuyatakasa maisha yako.
Right.
Hiyo ni kweli.
Isaiah spilled it out to them and said, God said that he is hiding his face from your prayers.
Isaya aliwadondoshea na kusema, Mungu alisema kwamba anauficha uso wake kutoka kwa maombi yenu. Mna desturi zenu za dini, hata hivyo ni ukweli.
You've got your ritualistic form, yet it's the truth. You're doing what he told you, but you're not doing it in sincerity, and you squall out day and night, but God said your sacrifices a stink to me, and I will not receive it anymore.
Mnafanya yale aliyowaambia, lakini hamyafanyi kwa unyoofu. Nanyi mnapiga kelele mchana na usiku, lakini Mungu alisema, sadaka yenu ni uvundo kwangu, nami sitaipokea tena.
And when you pray under such conditions, I'll hide my face.
Basi mnapoomba chini ya hali kama hizo, nitauficha uso wangu kutoka kwenu.
Oh, God, if people think of that, it would start a Pentecost.
Ee Mungu, kama watu wangeliwazia jambo hilo, ingeanzisha Pentekoste.
God said, though you be correctly in the Word,
Mungu alisema, ingawa uko sahihi katika neno, lakini kama hufanyi kwa upendo na uaminifu, Mungu alisema atauficha uso wake wala hatasikia maombi yenu.
but if you don't do it with love and sincerity, God said He would hide His face and wouldn't hear your prayer. See?
Mnaona?
That's the way.
Hiyo ndiyo njia. Lo, ulisema hiyo unaichukua chini ya Agano la Kale, ndugu Branham.
Oh, you said that you're taking it under the Old Testament, Brother Branham. All right, let's take the New Testament.
Sawa, hebu tuchukue Agano Jipya, Timotheo wa pili 3.
2 Timothy 3. The Holy Spirit warned us in the last days that the church would get away from the sincerity and the faith.
Roho Mtakatifu alituonya kwamba katika siku za mwisho kwamba kanisa litaondoka kwenye uaminifu na imani.
They'd have a form of godliness, but would deny the power that went with the right thing.
Watakuwa na mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zinazoendana na kitu kilicho sahihi.
Having a form of godliness, but denying the power thereof.
Wenye mfano wa utauwa, bali wakikana nguvu zake.
Yes, sir.
Naam Bwana.
God hates a powerless religion.
Mungu anachukia dini isiyo na nguvu.
And any religion today that hasn't got Christ in it is powerless.
Na dini yoyote leo ambayo haina Kristo ndani yake haina nguvu.
But any religion that Christ in is under his own blood.
Lakini dini yoyote ambayo Kristo yuko ndani yake iko chini ya damu yake mwenyewe, nayo ina nguvu ndani yake.
And it's got power in it.
Ati unasema Mungu anachukia dini isiyo na nguvu?
You say God hates a religion without power? He said your solemn feast is a stink.
Alisema sikukuu zenu zilizoamriwa zinavunda.
I guess he does hate it.
Nadhani yeye kweli anazichukia.
He said it makes me sick.
Alisema zinanichefua.
And remember, he told this rich Laodicean church that because you're lukewarm, in other words, you make me sick, I'll spew you out of my mouth.
Na kumbukeni, yeye aliliambia kanisa hili tajiri la Laodikia kwamba kwa sababu wewe ni vuguvugu, wewe, kwa maneno mengine mnanichefua, nitawatapika mtoke katika kinywa changu.
And we've come to that age.
Na tumeufikia wakati huo.
God sent us an Isaiah to chop the thing to pieces.
Mungu tutumie Isaya kukatakata kitu hicho vipande vipande, akiweke mbele ya watu, apige kelele, usiache.
Lay it out before the people. Cry out, spare not.
Unafikiri angekubalika?
Think he'd be accepted? Certainly not.
La hasha.
But he cried just the same.
Lakini angelia vivyo hivyo. Sikukuu zilizoamriwa ni uvundo.
Solemn feast, their stink. God hates powerless religion. Got to have power in it.
Mungu anachukia dini isiyo na nguvu. Haina budi kuwa na nguvu ndani yake.
Got to have sincerity. Sincerity brings power.
Haina budi kuwa na uaminifu.
Sincerity brings real worship.
Uaminifu huleta nguvu.
Not forms, but genuine power worship.
Unyenyekevu huleta ibada ya kweli, siyo desturi, bali ibada za nguvu halisi, kujua ya kwamba umepita kutoka mautini kuingia uzimani.
To know that you pass from death into life. God wants to perform His word by His power.
Mungu anataka kutekeleza neno lake kwa nguvu zake.
And when the church denies His power, how can He perform and vindicate His word?
Na wakati kanisa linapokataa nguvu zake, yeye anawezaje kutekeleza na kulithibitisha neno lake? Wakati kanisa linapolifafanua vibaya na kusema ni la siku nyingine na jambo fulani, Mungu anawezaje, ambaye anataka kulitimiza neno lake na kulitekeleza neno lake miongoni mwa watu, nao watu wanakana kwamba yeye hufanya hivyo?
When the church explains it away and says it's for some other day and something, how can God, who wants to fulfill His word and perform His word among the people, and the people deny that He does it?
Walakini wanapitia kwenye desturi zote za dini.
Yet they go through all the rituals. See?
Mnaona
Here's what happens. God wants to perform by the Holy Ghost and vindicate His word, and the church wants to perform.
hili hapa lililotukia. Mungu anataka kutenda kwa Roho Mtakatifu na kulithibitisha neno lake. Nalo kanisa linataka kuigiza, hawana budi kumkana Roho Mtakatifu.
They have to deny the Holy Ghost. They want to perform to make a big organization.
Wanataka kufanya shirika kubwa na nini kingine ili kuleta wafuasi hata iweje.
And what else? To bring membership.
Inawabidi muwabatize wenye dhambi, walevi, wauza pombe haramu, chochote kile,
No matter what, you have to baptize sinners, drunkards, bootleggers, anything else, and take them into the body of the church.
na kuwaingiza katika mwili wa kanisa.
No wonder Revelation 17 said, this old prostitute woman that had a bunch of daughters, that she was full of names or blasphemous names.
Si ajabu Ufunuo 17 ilisema maskini mwanamke huyu kahaba ambaye alikuwa na kundi la mabinti, kwamba alijaa majina au majina ya makufuru,
Churches, her daughters, calling the names of her daughters.
makanisa, binti zake, akiita majina ya binti zake. Watu wanaojiunga na makanisa na kuita hayo kupata wokovu ni kukufuru.
People who join churches and call that got salvation. It's a blasphemy.
Sasa najua King James hapa ilisema majina ya makufuru, bali angalia katika Diagloti na uone kama ndivyo ilivyo.
Now, I know the King James here says names of blasphemy, but you look in the Diaglott and see if it is. It says blasphemous names. It's quite a difference.
Inasema majina yenye makufuru.
She is full of those.
Ni tofauti kabisa, amejaa hayo.
Got 900 and something different organizations in her.
Ana madhehebu 900 na kitu mbalimbali ndani yake, majina mengi yenye makufuru.
Plenty of blasphemous names.
Alienda kombo kwa mapokeo fulani ya kujibunia, akajitenga na ibada ya kweli, nguvu nje ya lo.
Got away with some man-made tradition. Got away from true worship. Power out of it. Oh, you say, I went down there and there's a lot of power.
Unasema nilishuka kule na kulikuwako na nguvu nyingi.
Brother, the whole floor was dancing in the Spirit and none of faith to heal a toothache.
Ndugu, sakafu yote ilikuwa ikicheza katika roho, wala hakukuwako na imani ya kutosha kuponya maumivu ya jino.
You call that power? That's not power.
Ati mnaita hizo nguvu? Hizo si nguvu, hizo ni baraka.
That's blessings. There's a lot of difference between blessings and power.
Kuna tofauti kubwa kati ya baraka na nguvu.
God makes His blessings upon the righteous and unrighteous.
Mungu hufanya baraka zake juu ya wenye haki na wasio haki. Jua huangaza na mnaona, hatuna budi kurudi kwenye ukweli, enyi marafiki.
Sun shines. We've got to get back to truth, friends. We got to come back to what God means.
Hatuna budi kurudi kwenye kile ambacho Mungu anamaanisha.
What He says He means.
Anachosema anamaanisha.
And He refused their once.
Mnaona? Naye alikataa nini zao wakati mmoja, aliuficha uso wake kutoka kwa maombi yao.
Hid His face from their prayer.
Basi angalieni marafiki, ikiwa Mungu hakuuacha ule mti wa asili ambao ulifanya hivyo, vipi kuhusu mti uliopandikizwa?
And look, friends, if God spared not the original tree who did that, what about the grafted tree? We've got to be sincere. We've got to do these things right.
Tunapaswa kuwa waaminifu.
God wants to perform and bring forth the Holy Spirit to operate in His church.
Tunapaswa kufanya mambo haya vizuri. Mungu anataka kutenda na kumleta Roho Mtakatifu afanye kazi katika kanisa lake.
The church wants to perform and bring forth its creeds to make members.
Kanisa linataka kutenda na kuleta kanuni zake za imani ili kupata wafuasi.
It's the difference.
Hiyo ndiyo tofauti.
To do the first, God wants to send the Holy Ghost, which was the leader of the church.
Kufanya la kwanza, Mungu anataka kumtuma Roho Mtakatifu ambaye alikuwa kiongozi wa kanisa.
He should do that, and the only way the people can keep from doing it is to reject it.
Yeye anapaswa kufanya hivyo. Na njia pekee ambayo watu wanaweza kujizuia kufanya jambo hilo Ni kumkataa.
And when you reject it, you take the power out of the operation.
Na unapomkataa unaondoa nguvu kutoka kwenye utendakazi. Kwa hivyo inakuacha ukiwa ganda lililokufa.
So it leaves you a dead hull. The word killeth, the spirit giveth life.
Neno huua, roho huuisha.
Right.
Hiyo ni kweli.
Like an engine sitting on the track. All the coach all polished up and fine dressed people sitting in it and no steam in the engine.
Kama vile injini iliyowekwa kwenye reli, behewa lote limepambwa vizuri na watu waliovalia nadhifu wameketi ndani yake, wala hakuna mvuke kwenye injini.
What good's the thing anyhow?
Kitu hicho kina faida gani kwa vyovyote? Majuma machache yaliyopita nilikuwa, yapata miezi 8 iliyopita ama zaidi kidogo, niliona ono usiku mmoja wa jamaa wawili, mmoja katika chumba kimoja cha baa na huyo mwingine katika kingine.
A few weeks ago, I was about 8 months ago, a little more, I saw a vision one night of two fellows, one in one bar room and one another, fussing at one another to their congregation as they were talking to.
Nao wanazozana juu ya kusanyiko lao ambalo walikuwa wakilizungumzia. Hatimaye wakakutana New York katikati ya mtaa, wakachimba kitu kama shimo, wakaingia humo, ndipo mmoja akamuua huyo mwingine.
Finally, they met in New York in the middle of a street, dug a hole like, got in there, and one killed the other. I said, somebody's going to get killed. There's a nice tall young man.
Nikasema, mtu fulani atauawa.
About a month after that, them two prize fighters fought the grudge and one killed the other.
Walikuwa vijana wanaume wazuri warefu. Yapata mwezi mmoja baada ya hapo, hao mabondia wawili wa kulipwa walipigania hicho kinyongo, ndipo mmoja akamuua huyo mwingine.
Setting up in Colorado a few months ago in a little cabin, I went and said to my son, my wife, my daughter-in-law, and them, last couple of hours, something happened.
Nikiketi huko Colorado miezi michache iliyopita katika kibanda kidogo, nilienda na kumwambia mwanangu, mke wangu, binti mkwe wangu na hao wengine. Saa chache zilizopita kitu fulani kilitokea.
I saw a young lady, a beautiful woman, and she had kind of thick lips, looked like I saw her somewhere.
Nilimwona msichana, mwanamke mrembo, na kidogo alikuwa na midomo minene, ilionekana kana kwamba nilikuwa nimemwona mahali fulani.
And she was trying to get to a doctor, and she died.
Naye alikuwa akijaribu kwenda kwa daktari, ndipo akafa.
And the spirit that was speaking to me said, now, they will say that she committed suicide, but she died with a heart attack.
Naye Roho aliyekuwa akisema nami akasema, sasa watasema kwamba alijiua, lakini alikufa kwa mshtuko wa moyo.
And said, it's just a little before 4, but you can say it was 4 o'clock.
Kisha akasema, ni muda mfupi tu kabla ya saa 10, lakini unaweza kusema ilikuwa saa 10. Ndipo ono hilo likaniacha.
And the vision left me. I told him, what did that mean?
Nikawaambia, hiyo ilimaanisha nini?
I didn't know somebody's fixing to die.
Sikujua. Mtu fulani yuko karibu kufa.
When we come out of the mountains 2 days later, that movie star, what's that woman's name?
Tulipotoka milimani siku 2 baadaye, yule bingwa wa sinema, jina la mwanamke huyo ni nani?
Marilyn Monroe.
Marilyn Monroe.
She was kind of a striptease, or you read her story?
Alikuwa kwa namna fulani mvua nguo hadharani, ama mlisoma hadithi yake.
She was an illegitimate child.
Alikuwa mtoto haramu.
Her mother's in the insane institution.
Mama yake yuko katika hospitali ya wenda wazimu.
Poor little girl probably had a hard way, and she always hungered for something.
Maskini msichana mdogo labda alikuwa na njia ngumu, naye siku zote alikuwa na njaa ya kitu fulani.
I wish I could have got to her.
Laiti ningelimfikia.
I know what she needed.
Ninajua alichohitaji.
I knew what she needed, yet she'd joined churches and everything.
Nilijua alichohitaji, ingawa alikuwa amejiunga na makanisa na kila kitu.
But see, it's just a ritualistic form.
Lakini mnaona, ni desturi tu za dini.
She needed the application of the blood.
Alihitaji kupakwa damu.
See?
Mnaona?
Now,
Sasa nadhani hakuna mwathiriwa wa kujuana kimwili nchini ila yule aliyemjua na alikuwa na picha yake.
I guess there isn't a sex fiend in the country but what knowed her and had her picture. She's supposed the most perfect built woman, as I understood, there was in the world.
Alidhaniwa mwanamke aliyejengeka kikamilifu zaidi, kama nilivyoelewa, aliyekuwepo ulimwenguni.
But if that anatomy is so great, then watch, when the life went out of her body, they had to give her a number to lay in a room, and nobody would claim her body.
Lakini ikiwa anatomia hiyo ni nzuri sana, basi angalieni, wakati uhai ulipouacha mwili wake, iliwabidi kumpa namba wapate kumlaza chumbani, wala hakuna mtu angeudai mwili wake.
So which is the important part? The soul or the body?
Kwa hivyo ni sehemu gani muhimu, nafsi au mwili? Naona hatuna budi kuwa waaminifu katika mambo haya.
See, we got to be sincere in these things. God requires it.
Mungu anauhitaji, ni lazima ije.
It must come. Notice. Now, so to reject the Holy Spirit, they accepted the formal side of it, having a form of godliness, but denying the power thereof.
Angalieni sasa. Kwa hiyo kumkataa Roho Mtakatifu, walikubali upande wake rasmi wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake.
They repeat all kinds of apostles' creeds and everything like that, a lot of word mixed into it and a lot that's not word.
Wanarudia kila namna ya kanuni za imani za mitume na kila kitu namna hiyo, pamoja na neno kiasi lililochanganywa ndani yake na mengi ambayo si neno.
And then a word of God, I mean, and then do all these things, and yet it goes to a formal ritualistic affair.
Halafu wao neno la Mungu ninamaanisha, na kisha kufanya mambo haya yote, na hata hivyo inapitia jambo rasmi la desturi za dini.
There's no power to
Hakuna nguvu kwake, imekufa.
it. It's dead. It's just a hull like that girl's body.
Ni ganda tu kama mwili wa msichana huyo.
The life has gone out of it.
Uhai ulikuwa umeuacha, haukufaa kitu basi.
But no good then. Nobody wanted it.
Hakuna mtu aliyeutaka.
The life was gone.
Uhai ulikuwa umeondoka.
See?
Mnaona, uhai ndio ulio na maana fulani.
It's a life that means something.
Haijalishi umejilimbikizia kiasi gani katika ulimwengu huu, u mfuasi wa makanisa mangapi, vipi kuhusu hiyo nafsi yako?
No matter how much you accumulate in this world, how many churches you belong to, what about that soul of yours? What about that life that's in you?
Vipi kuhusu uhai huo ulio ndani yako?
Is it right with God?
Je, ni sawa na Mungu? Na inaweza tu kuwa sawa kwa kukubali maandalizi hayo makuu ambayo Mungu alifanya kuwavusha wanadamu kwenye shimo hilo hadi kwake.
And it can only be right by accepting the great preparation that God made to bring human beings across that chasm to Himself.
Hiyo ni damu ya Yesu Kristo. Hakuna imani itakayounganisha njia.
That's the blood of Jesus Christ. No creed will bridge the way.
Hakuna madhehebu yatakayoiunganisha.
No denomination will do it. No education, no science, no nothing else but the blood of Jesus Christ is the only thing that'll bridge it.
Hakuna elimu, hakuna mwanasayansi, hakuna kitu kingine ila damu ya Yesu Kristo ndicho kitu pekee kitakachoiunganisha.
Now, after Isaiah had told Israel they had polluted their substitute by traditions
Sasa baada ya Isaya kuwaambia Israeli walikuwa wamechafua kibadala chao kwa mapokeo na kuwathibitishia hilo,
and had proved it to them, and God rejected their prayers,
Na Mungu kuyakataa maombi yao.
Isaiah was their prophet, their teller, because that sacrifice went only to Israel.
Isaya alikuwa nabii wao, msemaji wao, kwa sababu dhabihu hiyo ilienda kwa Israeli pekee.
But after that, there appeared another great prophet on the scene.
Lakini baada ya hayo, nabii mwingine mkuu akatokea jukwani, na jina lake lilikuwa Yohana.
And his name was John. We know him as John the Baptist.
Tunamjua kama Yohana Mbatizaji.
And he pointed not only Israel, but all Adam's race to a lamb that took away the sins of the world.
Naye hakuelekeza tu kwa Israeli, bali jamii yote ya Adamu kwa mwanakondoo aliondoa dhambi za ulimwengu.
They polluted that day or dispensation. Their insincerity and formal action, God erased the thing out.
Walichafua siku hiyo ama kipindi cha wakati, unafiki wao na tendo lao rasmi. Mungu alifutilia mbali jambo hilo.
Then he sent another prophet to introduce another age and another lamb.
Kisha akamtuma nabii mwingine kutambulisha wakati mwingine na mwanakondoo mwingine.
That was the Lamb of God for all Adam's race that takes away the sin of the world.
Huyo alikuwa ni mwanakondoo wa Mungu kwa jamii yote ya Adamu, aondoaye dhambi ya ulimwengu.
Soon that lamb was nailed to his altar cross.
Punde mwanakondoo huyo alipigiliwa misumari kwenye madhabahu msalaba wake.
He is nailed up there
Alipigiliwa misumari pale Kalvari.
on Calvary. What for? The forgiveness of sin.
Kwa ajili ya nini? Ondoleo la dhambi, si kwa Myahudi tu, bali kwa yeyote atakaye.
For not only Jew, but for whosoever will. The blood of Jesus Christ, God's Son, cleanses from all sin.
Damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu inatusafisha na dhambi yote.
No matter how many creeds we recite, it still has to be the applied blood to take away the sin.
Haidhuru ni kanuni ngapi za imani tunazokariri, bado haina budi kuwa damu iliyopakwa kuondoa dhambi.
And you apply it by faith in the Word, by believing that it's so, and then know that He responds back to you, and you know Him.
Nawe unaipaka kwa imani katika neno, kwa kuamini ya kwamba ndivyo ilivyo, na ndipo unajua ya kuwa yeye hukujibu, nawe unamjua yeye, unamjua kwa sababu umelifuata neno lake kwa unyoofu.
Know Him because you have followed His Word with sincerity. Now, if any of you, or any man anywhere, ever feels the burden of his sin, we have a lamb.
Sasa kama yeyote wenu ama mtu yeyote popote atawahi kuhisi mzigo wa dhambi yake, tunaye mwanakondoo.
Let's not pollute that program.
Hebu tusiuchafue mpango huo.
It's the Lamb that takes away the sin of the world.
Ni mwanakondoo aondoaye dhambi ya ulimwengu.
It's the only provision that God has for a sinful man, which I am and you are, and sinful women, boys and girls, is the blood of Jesus Christ.
Ni toleo pekee ambalo Mungu analo kwa ajili ya watu wenye dhambi, ambao ni mimi na wewe na wanawake wenye dhambi, wavulana na wasichana, ni damu ya Yesu Kristo.
We must come sincerity to Him.
Ni lazima tuje kwa uaminifu kwake na kwa imani tuweke mikono yetu juu ya kichwa chake kwa imani na tujiunganishe naye,
And by faith, lay our hands upon His head by faith and connect ourselves with Him, reckoning yourself dead now. And stay there until the results comes,
ukijihesabu kuwa umekufa sasa, na ukae hapo hadi matokeo yatakapokuja, mpaka ile damu iliyomwagika Kalvari imepakwa moyoni mwako.
till the blood that was shed on Calvary has been applied to your heart.
Ndipo mzigo umeondoka.
Then the burden's gone.
Mizigo yangu iliondolewa, basi uko huru.
My burdens rolled away, then you're free. He who the Son makes free is free indeed.
Yeye ambaye mwana amemweka huru ni huru kweli kweli. Si ajabu hatuwezi kuwa na vitu kama tulivyozoea au tunavyopaswa kuwa navyo.
No wonder we can't have things like we used to or ought to have. We haven't come that sincere way that God has provided for us.
Hatujapitia njia ya unyenyekevu ambayo Mungu ametuandalia.
We don't want to pollute that, you know.
Unaweza, hatutaki kuchafua hilo, mnajua, halitachafuliwa wala mengine hayakutiwa najisi, lakini Mungu aliwaondolea.
It won't be polluted, neither the other was polluted, but God taken away from them. Like a story I read here some time ago.
Kama hadithi niliyosoma hapa siku moja, nahodha mzee huko baharini, naye alikuwa karibu sana ameishi maisha yake katika dhambi.
An old sea captain up on the sea. And he had pretty near lived his life out in sin. But once he had heard of the Bible and God, and he lay dying.
Lakini wakati mmoja alikuwa amesikia juu ya Biblia na Mungu, naye alikuwa amelala akifa.
And he said, "Is there one person that could talk to me about the Bible?
Akasema, je, kuna mtu mmoja ambaye anaweza kuzungumza nami kuhusu Biblia?
Or is there one Bible on my ship?"
Au kuna Biblia moja kwenye meli yangu? Mnaona, alikuwa amengoja kwa muda mrefu kuwazia jambo hilo, lakini Mungu ni mwingi wa rehema, neema.
He waited a long time to think about that. But God's full of mercy, grace. And they found a boy that they'd picked up on the ship.
Nao wakampata mvulana ambaye walikuwa wamemchukua kwenye meli, naye alikuwa na Biblia.
And he had a Bible. And he told him, he said, "Come in, son, and sit down by my bed and read me that Bible."
Naye akamwambia akasema, ingia mwanangu na uketi karibu na kitanda changu na unisomee hiyo Biblia.
And the young lad turned to Isaiah 53:5, and it reads like this: "He was wounded for our transgressions.
Basi yule kijana akageukia Isaya 53:5, na inasema hivi: alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu.
He was bruised for our iniquity. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we were healed."
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa.
The little boy turned, and he said, "Captain, sir."
Huyo mvulana mdogo akageuka akasema, nahodha bwana.
He said, "Yes, lad."
Akasema, naam kijana.
He said, "Let me read it the way my mama used to read it to me.
Alisema, naomba niisome jinsi mama yangu alivyokuwa akinisomea.
But I read you the way it's wrote in the Bible.
Kasema, nilikusomea jinsi ilivyoandikwa katika Biblia, lakini hivi ndivyo mama alivyokuwa akinisomea.
But here's the way that Mama used to read it to me.
Kasema, endelea mwanangu, isome jinsi mama yako alivyoisoma.
Said, "Go ahead, son, read it the way your mother read it." Said, "Mama used to set me up on her knee and read. He was wounded for Willie Pruitt's.
Kasema, mama alikuwa akiniweka juu ya goti lake na kusoma, alijeruhiwa kwa ajili ya Willie Pruitt, alichubuliwa kwa ajili ya uovu wa Willie Pruitt.
He was bruised for Willie Pruitt's iniquity. The chastisement of Willie Pruitt's peace was up on him.
Adhabu ya amani ya Willie Pruitt ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake Willie Pruitt aliponywa.
And with his stripes, Willie Pruitt was healed."
Maskini nahodha mzee akasema, laiti ningalikuwa na mama kama huyo.
Old captain said, "I wish I'd had a mama like that." Said, "Maybe my name could be read into it."
Kasema, labda jina langu lingeweza kusomwa ndani yake.
Little Said, just a minute, Captain.
Mvulana mdogo akasema, hebu kidogo nahodha.
He said, let me read your name in it.
Akasema, acha nisome jina lako ndani yake.
But he was wounded for John Court's salvation.
Kasema, alijeruhiwa kwa ajili ya wokovu wa John Quartz.
Amen.
Amina.
He was bruised for John Court's iniquity. The chastisement of John Court's peace was upon him.
Alichubuliwa kwa ajili ya uovu wa John Quartz.
And with his stripes, John Court was healed.
Adhabu ya amani ya John Quartz ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake John Quartz aliponywa.
Light flashed over the old captain's face.
Nuru ikamulika usoni mwa huyo nahodha mzee.
He said, close the book, son. I see it.
Akasema, funga kitabu mwanangu, naliona.
When you can read your name in there. He was wounded for William Branham's transgression.
Wakati unapoweza kusoma jina lako humo ndani, alijeruhiwa kwa makosa ya William Branham, alichubuliwa kwa ajili ya uovu wa William Branham.
He was bruised for William Branham's iniquity. That's when peace comes.
Hapo ndipo amani inapokuja.
Not just that it was just a wholesale affair.
Sio tu kwamba ilikuwa ni swala la ujumla tu, ilikuwa kwa ajili yangu.
It was for me. It's an individual. I was included in that.
Ni mtu binafsi. Nilijumuishwa katika hilo.
With his stripes, William Branham was healed.
Kwa kupigwa kwake William Branham aliponywa.
Then it was different.
Ndipo ni tofauti.
There's one more thing I'd like to speak of here in our pardon.
Kuna jambo moja zaidi ningependa kuzungumzia hapa katika msamaha wetu, na hilo ni baada ya kupokea msamaha wetu, tunapokea usafi pamoja na msamaha huo.
And that is, after we receive our pardon, we receive purity with that pardon.
Sasa kama unajifanya tu kana kwamba umepata msamaha, huna usafi.
Now, if you're just making out like you got pardon, you haven't got purity.
Sasa unasema, unaweza kuthibitisha hilo ndugu Branham?
Now you say, can you prove that, Brother Branham? Mark this down. Hebrews, the 9th chapter, 11 to the 15th verse.
Andikeni hili, Waibrania mlango wa 9 kifungu cha 11 hadi kifungu cha 15.
The worshiper once purged has no more conscience of sin.
Mwabuduo akiisha kusafishwa mara moja, asingejiona tena kuwa ana dhambi.
If you're really pardoned, the very guilt, the very desire has left you.
Ikiwa kweli umesamehewa, hatia yenyewe, hamu yenyewe imekuacha, yote yamepita.
It's all gone. Purity goes with genuine pardoning. So if we claim pardon and still not pure, how can we claim pardon when pardon generates purity?
Usafi unaendana na msamaha wa kweli. Kwa hivyo kama tunadai msamaha na bado sio safi, tunawezaje kudai msamaha wakati msamaha huleta usafi?
See what I mean?
Mnaona ninachomaanisha?
Cleansing. What cleansing you from what? Cleansing you from all connection of formal, dead, traditional works.
Kusafisha nini? Kukusafisha kutokana na nini? Kukusafisha kutoka kwa uhusiano wote wa kazi rasmi zilizokufa za kimapokeo.
Amen. Cleansing us from dead tradition.
Amina. Kutusafisha kutoka kwa mapokeo yaliyokufa.
How can you still remain in dead tradition when you're pure from it?
Unawezaje kubaki katika mapokeo yaliyokufa wakati wewe ni huru kutoka kwayo?
Now, you read that in Hebrews 9:11.
Sasa soma hilo katika Waibrania 9:11.
It cleanses us from the filth of dead formal works when we have been pardoned by the blood of Jesus, because it's the sanctifying power that goes with the pardoning
Angalia ikiwa hiyo ni kweli. Inatusafisha kutokana na uchafu wa kazi zilizokufa rasmi wakati tumesamehewa kwa damu ya Yesu, kwa sababu ni nguvu za kutakasa ndizo zinazoambatana na msamaha, nasi tumetakaswa kutokana na matendo yetu yote mafu.
And we're cleansed from all of our dead works. Now, when we do that, we come to the communion in the right way.
Sasa tunapofanya hivyo, tunakuja kwenye ushirika kwa njia ifaayo.
We come to the communion remembering Him.
Tunakuja kwenye ushirika tukimkumbuka yeye, tukimkumbuka yeye dhabihu yetu.
Remembering Him, our sacrifice. We remember Him, our peace. We remember Him, our purity.
Tunamkumbuka amani yetu, tunamkumbuka yeye usafi wetu, kumkumbuka utakaso wetu.
Remember Him, our cleansing. Remembering Him when we kneel at the cross.
Tunamkumbuka tunapopiga magoti msalabani,
Not half drunk, not living in adultery, not with malice, hatred, and strife, but we kneel at the cross by faith, by His feet to accept His pardoning.
si tukiwa tumelewa nusu, si tukiishi katika uzinzi, si kwa kijicho, chuki na ugomvi, bali tunapiga magoti msalabani kwa imani, karibu na miguu yake, kukubali msamaha wake.
We come in that condition to the communion
Tunakuja katika hali hiyo kwenye ushirika kwa unyofu sana, sio tu kusema ninapaswa kwenda.
in very sincerity. Not just say I should go. You go there because you're deeply sincere between death and life.
Wewe nenda huko kwa sababu wewe ni mwaminifu sana, ni kati ya mauti na uzima.
Yes, sir.
Naam Bwana, nenda wala msiyakumbuke tena mapokeo yenu, na mmetakaswa na dhambi zenu.
You go and remember your traditions no more. You're cleansed from your sin. That's one place. When you kneel there in sincerity, Methodist brother, Baptist brother, oneness brother, two-ness brother, threeness brother.
Hiyo ni sehemu moja. Unapopiga magoti hapo kwa uaminifu, ndugu Mmethodisti, ndugu Mbaptisti, ndugu wa umoja, ndugu wa uwili au ndugu wa utatu, ukipiga magoti hapo kwa unyofu, mapokeo yako yametoweka.
If you kneel there in sincerity, your traditions are gone.
Hiyo ni kweli.
That's right.
Utatu, umoja wa Baptisti, wote wametakaswa na ni wana wa Mungu.
Trinity, Oneness, Baptists are all cleansed and are sons of God. Traditions and fussing is over.
Mapokeo na kuzozana kumekwisha.
You don't think about it no more because you're clean and pure.
Hufikirii juu yake tena, kwa sababu wewe ni safi na umetakasika.
See?
Mnaona, nyinyi ni ndugu.
You're brothers. No matter what some tradition said, don't have nothing to do with them.
Haijalishi mapokeo fulani yalisema nini, usiwe na uhusiano wowote nao.
You're at the same cross, at the same fountain. You're blood brothers.
Uko kwenye msalaba ule ule, ni chemchemi ile ile.
Oh, my.
Nyinyi ni ndugu wa damu. Lo, jamani, hilo ndilo ambalo nimejitahidi kwa ajili yake.
That's what I've strove for. That's what I've tried for.
Hiyo ndiyo nimejaribia.
It I got anything against Baptists, Methodists.
Sio kwamba nina jambo lolote dhidi ya Wabaptisti, wa Methodisti, ni mfumo wa mambo hayo yanayowatenganisha ndugu zetu.
It's the system of them things that keeps our brethren apart.
Ni mapokeo ambapo wamelichukua neno la Mungu na kuligeuza kuwa mapokeo, wakisema tunaamini katika utakaso wa damu.
It's a tradition that they've taken the Word of God and turned it into a tradition, saying we believe in the cleansing of the blood. And then call a man a holy roller and not to have nothing to do with him?
Halafu ati kumuita mtu mtakatifu anayejifingirisha na kutomjali kabisa.
A brother?
Ndugu, mtu anapokuja Kalvari chini ya msalaba akikumbuka Yesu alikufa ili kumwokoa na kwa imani akijiunganisha nayo, na huyu hapa ndugu amesimama hapa, hutazami alama za kidunia, rangi, kanuni ya imani ama chochote kile.
When a man comes to Calvary at the foot of the cross, remembering Jesus died to save him, and by faith connecting himself with it, and here's a brother standing here, you don't watch the earthly marks. Color, creed, or nothing else. He's a brother.
Yeye ni ndugu.
Yes, sir, traditions and fusses are over.
Naam Bwana, mapokeo na mizozo imekwisha.
You can fellowship.
Unaweza kuwa na ushirika.
Here is the way and the only way that you can be pardoned.
Hii ndiyo njia na njia pekee ambapo unaweza kusamehewa. Njia pekee unayoweza kupitia ni kwa msalaba kupitia kwa damu.
The only way that you can come is by the cross through the blood.
Na unapofanya hivyo, mapokeo na matendo mafu umetakaswa kutokana nayo.
And when you do that, traditions and dead works, you've been purified from them.
Kulikuwa na siwezi kumfanya kila mtu kuwa Mbaptisti.
I can't make everybody be a Baptist. If I was a Methodist, I couldn't make them all be Methodists.
Kama nilikuwa Mmethodisti, nisingeweza kuwafanya wote kuwa Wamethodisti.
If I was a Pentecostal organization man, I couldn't make them all be oneness, or couldn't make them all be Trinity or Church of God or what more.
Kama nilikuwa mtu wa dhehebu la Kipentekoste, nisingeweza kuwafanya wote wawe umoja, au singeweza kuwafanya wote kuwa utatu au Church of God ama chochote kile.
No, sir, they won't do it.
Hapana bwana, hawatafanya hivyo.
But here's one thing in my belief in doing it is to make all men brothers through the shed blood of Jesus Christ, where we can all meet at the same cross, remembering our sacrifice.
Lakini hili hapa jambo moja, na imani yangu katika kulifanya ni kuwafanya watu wote kuwa ndugu kwa damu iliyomwagika ya Yesu Kristo, ambapo sote tunaweza kukutana kwenye msalaba mmoja tukiikumbuka sadaka yetu.
God accepted that, and that alone.
Mungu aliikubali hiyo na hiyo pekee.
It reminds me of an article I read not long ago in closing.
Inanikumbusha makala niliyosoma muda si mrefu uliopita katika kufunga. Kulikuwa na mtu na mke wake waliotaka kutalikiana.
There's a man and his wife go to separate.
Wakaanza kuzozana, kutemeana mate, kugombana wenyewe kwa wenyewe.
They begin fussing, spatting, quarreling at one another.
Kamwe wasingeweza kuelewana.
They just couldn't get along.
Ilikuwa vigumu kuishi pamoja katika nyumba moja.
They could hardly live in the same house together.
Kwa hiyo waliamua kutalikiana, nao wakaomba talaka.
So they decided to divorce, and they applied for the divorce. Then they made an agreement they'd meet at the house and would divide their things so it wouldn't have to go through the court.
Kisha wakakubaliana kwamba watakutana nyumbani na wangegawanya vitu vyao ili visipitishiwe mahakamani.
And they met in one room and divided what was in that room, the next room divided what was in that room.
Basi wakakutana katika chumba kimoja na kugawanya vilivyokuwamo ndani ya chumba hicho.
And finally, they come to a place that
Chumba cha pili wakagawanya vilivyokuwamo ndani ya chumba hicho. Ndipo hatimaye wakafika mahali ambapo walipanda juu darini wakashusha kasha la kale.
they went up in the attic, got an old trunk down. And when they began to take little articles out of the trunk and laid it one side or another, looking across at one another, don't you cheat me.
Basi walipoanza kuchukua vitu vidogo kutoka kwenye hilo kasha na kuviweka upande mmoja ama mwingine, wakitazamana, usithubutu kunidanganya, nitakufungulia mashtaka ukifanya hivyo, kama vile mapokeo mengine ya Kikristo yanavyofanya.
I'll have you sued if you do that. Just like some Christian traditions do. And after a while, they run into a little white shoe.
Basi baada ya muda kidogo wakafikia kiatu kidogo cheupe.
And the daddy picked it up.
Ndipo baba akakiokota, naye mama akaweka mkono wake juu yake.
And the mother put her hand on it. They looked at one another. In a few moments, there's one another's arm.
Wakatazamana. Katika dakika chache walikuwa wamekumbatiana.
What? A little girl that once belonged to them, that was something they had in common.
Ati nini? Msichana mdogo ambaye wakati mmoja alikuwa ni wao, ambaye alikuwa kitu ambacho walikuwa nacho shirika.
It was all over. Divorce was annulled.
Yote yalikuwa yamekwisha.
They were in one another's arms again.
Talaka ikabatilishwa. Walikuwa wamekumbatiana tena.
They had something in common.
Walikuwa na kitu shirika.
And when the Baptists and Methodists and oneness and two-ness and threeness, brethren, when we can come to the cross and see something that we got in common, it's the blood of Jesus Christ that cleanses us.
Na wakati wa Baptisti na Methodisti na umoja na uwili na utatu, akina ndugu, tunapoweza kufika msalabani na kuona kitu tulicho nacho shirika, ni damu ya Yesu Kristo inayotusafisha.
We can put our arms around Him and He around us and can fellowship together under the blood of Jesus Christ.
Tunaweza kumkumbatia naye akituzunguka, na tunaweza kushirikiana pamoja chini ya damu ya Yesu Kristo.
That's the only way I know. Let's pray.
Hiyo ndiyo njia pekee niijuayo. Na tuombe.
Lord Jesus, I never found a little shoe,
Bwana Yesu, sikupata kiatu kidogo, bali nilimpata Mwokozi siku moja, nami nikampenda naye akanipenda.
but I found a Savior one day. I loved Him and He loved me. And when I see these traditions going out, seemingly not having a faith and pulling people away from that real, the fundamental foundation of Christianity, fellowship through the blood, then my heart aches.
Na ninapoona mapokeo haya yakitoka, yakionekana hayana imani na kuwavuta watu kutoka kwenye msingi huo halisi wa asili wa Ukristo, ushirika kupitia kwa damu, ndipo moyo wangu unahuzunika.
I've tried hard these years, Lord.
Nami nimejaribu sana miaka hii Bwana.
I'm beginning to get aged now.
Ninaanza kuzeeka sasa,
But I'm not tired.
lakini sijachoka.
I'm still in love, Lord. I love you and I love my brother because that you love him too.
Ningali nina upendo Bwana. Ninakupenda na ninampenda ndugu yangu kwa sababu wewe unampenda pia.
And may I be privileged to live to see the day when we all can meet around the cross.
Najalia nipate fursa ya kuishi kuona siku ambayo sote tunaweza kukutana karibu na msalaba, na mzozo utakwisha wakati huo.
And the fussing will be over then. The chaff will be burned, but the wheat will be gathered to the garner.
Makapi yatateketezwa, lakini ngano itakusanywa ghalani.
Grant it, Lord.
Tujalie Bwana. Na kama kuna wengine hapa ndani usiku wa leo Baba, ambao hawajawahi kufikiria jambo hili na labda wametumainia kanuni fulani ya imani au kutumainia mhemko fulani,
And if there be some in here tonight, Father, Has never thought on this and maybe trusted in some creed or trusted in some emotion. But see the very reflection of what's inside of them by the way they live and act and do.
lakini waone hilo kupitia uakisi wenyewe wa kile kilicho ndani yao, kwa vile waishivyo na kutenda na kufanya, wanahisi mzigo wa hatia.
They feel the burden of guilt. May I have the privilege, Lord, tonight, leading them down to the cross?
Naomba nipate majali wa Bwana usiku wa leo kuwaongoza chini hadi msalabani.
Grant it, Lord.
Lijalie Bwana.
I want to show them where there's a fountain where we can stand together.
Ninataka kuwaonyesha ambapo kuna chemichemi ambapo tunaweza kusimama pamoja.
I commit them to you, Lord.
Ninawakabidhi kwako Bwana.
And while you have your heads bowed,
Na huku mumeinamisha vichwa vyenu, je, unahisi uzito huo ambao ungependa kuuondoa?
do you feel that weight that you'd like to get rid of? Is it crushing you inside of you?
Je, unakuponda kwa ndani? Ingawa ulijaribu kujiunga na kanisa, umejaribu kufanya mema, lakini usingeweza kuliondoa.
Yes, you tried to join church, you tried to do good, but you just couldn't get rid of it.
Inua mkono wako.
Raise up your hand. I won't ask you to come up.
Sitakuuliza uje huku. Mungu akubariki.
God bless you. God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you.
Mungu akubariki.
Oh, my, God bless you. God bless you.
Lo jamani, Mungu akubariki.
All over the building.
Mungu awabariki kote jengoni.
I feel that weight, Brother Branham.
Ninahisi uzito huo ndugu Branham.
Oh, I've tried to dance it away from me.
Lo, nimejaribu kucheza cheza uniondokee.
I've tried to shout it away from me.
Nimejaribu kupiga kelele uniondokee.
I've tried to join church and get away from it, but Brother Branham is still there.
Nimejaribu kuuondoa kwangu kwa kujiunga na kanisa. Lakini ndugu Branham bado ungali huko. Kwa utamu sasa, hebu tushuke tuje Kalvari.
Sweetly now, let's come down to Calvary.
Sio kushuka kwenda kwenye dhehebu fulani, sio kwenda kwenye mfumo fulani, bali hebu na tushuke twende Kalvari.
Not go down to some organization, not go down to some system. But let's go down to Calvary.
Hapo sisi sote wawili pamoja tukaweke mikono yetu juu ya ile dhabihu.
There, both of us together, put our hands on the sacrifice. We'll have things in common then.
Tutakuwa na vitu shirika basi. Mmeona katika mistari ya uponyaji, hajawahi kujali kama walikuwa Baptisti, Methodisti, Presbiteri.
You notice in the healing lines? He's never respected whether they were Baptist, Methodist, Presbyterian. Why? He was wounded for their transgressions.
Kwa nini? Alijeruhiwa kwa makosa yao, kwa kupigwa kwake waliponywa.
With his stripes they were healed.
Yeye ni mwanakondoo aziondoaye dhambi za ulimwengu, ambapo sisi ni sehemu yake.
He's the Lamb that takes away the sins of the world, which we're part of. Won't you receive it now while we pray?
Je, hutaipokea sasa tunapoomba?
Heavenly Father, this host their hands up.
Baba wa mbinguni, hii mikono mingi iliyoinuliwa, mioyo mizito na vifua vizito usiku wa leo vya wanaume, wanawake, wavulana na wasichana.
Heavy hearts and heavy bosoms tonight of men, women, boys, and girls. They found a little shoe too.
Walipata kiatu kidogo pia.
And they know that there's something wrong in their lives.
Nao wanajua kuwa kuna kasoro maishani mwao.
And that's the only thing that can make it right.
Na hicho ndicho kitu pekee kinachoweza kulisahihisha, ni kile kijito pale kutoka Kalvari.
That stream there from Calvary. And we come by faith now to the shed blood, and we lay our hands up on our bleeding sacrifice.
Nasi tunakuja kwa imani sasa kwenye damu iliyomwagika, nasi tunaweka mikono yetu juu ya dhabihu yetu inayotokwa na damu.
We feel His flesh tearing in ourselves.
Tunahisi mwili wake ukichanika ndani yetu.
We feel the thorns and the nails.
Tunahisi miiba na misumari.
By faith we do this.
Kwa imani tunafanya hivi.
I see what He did, and it was all for us. Not that He had to, but He's willingly to do it.
Ninaona alichofanya, na yote yalikuwa kwa ajili yetu, sio kwamba ilimbidi, bali yuko tayari kufanya hivyo.
And He was wounded for our transgressions.
Naye alijeruhiwa kwa makosa yetu.
My name in it, Lord, with each one of us.
Jina langu liko ndani yake, Bwana, pamoja na kila mmoja wetu.
He was bruised for our iniquity.
Alichubuliwa kwa maovu yetu.
The chastisement of our peace upon Him. And with His stripes we were healed.
Adhabu ya amani yetu juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa.
Gladly do we accept it in reverence tonight, Lord.
Kwa furaha tunaikubali kwa uchaji usiku wa leo, Bwana.
I believe it. I accept it in reverence.
Ninaiamini, ninaikubali kwa heshima, ninaiamini.
I believe it. In Jesus' name, receive them, Lord, into your kingdom.
Katika jina la Yesu wapokee Bwana katika ufalme wako.
The Bible said as many as believed on Him gave He the power to become sons of God.
Biblia ilisema wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
So I believe, Lord, that you will accept it because not in a form that we're supposed to come to the altar and do this, but in sincerity.
Kwa hiyo ninaamini Bwana ya kwamba utalikubali, kwa sababu katika si kwa namna ambayo tunapaswa kuja madhabahuni na kufanya hili, bali kwa unyofu tunaamini,
We believe it. We accept it in the sovereignty of the Word, in the bonds of His love, in the fellowship of His grace.
tunalikubali katika ukuu wa neno, katika vifungo vya upendo wake, katika ushirika wa neema yake.
We accept it, Lord. I accept it. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus.
Tunalikubali Bwana, ninalikubali. Hakuna chemchemi nyingine ninayojua, si chochote ila damu ya Yesu.
Save, heal every broken soul, Lord. In Jesus' name I pray.
Okoa, ponya kila nafsi iliyovunjika Bwana.
And commit them to you.
Katika jina la Yesu ninaomba na kuwakabidhi kwako.
Amen.
Amina.
Now, to you who feel that you have been to Calvary, and you believe this to be the truth,
Sasa kwenu ninyi mnaohisi kwamba mmekuwa Kalvari na mnaamini kuwa hii ni kweli, wala hamjawahi kuwa na ubatizo wa Kikristo bado, hizo ibada zitakuwa zikiendelea katika muda mfupi tu kwenye orofa ya chini.
and you have never had Christian baptism yet, the services will be going on just in a few moments downstairs. But it's later than I thought it was going to be, and
Lakini imechelewa kuliko vile nilivyowazia ingekuwa, na bado nililinukuu katika Isaya 53:5 kwamba alijeruhiwa kwa makosa yetu.
yet I quoted it in Isaiah 53:5, that he was wounded for our transgressions. You believe that?
Mnaamini hilo?
He was bruised for our iniquity. You believe that?
The chastisement of our peace, where we ought to be chastised, but now we have peace because he was chastised for us.
Alichubuliwa kwa uovu wetu. Mnaamini hilo? Adhabu ya amani yetu, ambapo tulipaswa kuadhibiwa, lakini sasa tuna amani
And our rebuke was upon him, and with his stripes we were healed.
kwa sababu aliadhibiwa kwa ajili yetu, na kwamba lawama yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake tuliponywa, kuponywa kimwili.
Physically healed. You believe that? Do you accept it?
Mnaamini hilo? Je, mnalikubali?
Do you believe that he remains the same yesterday, today, and forever?
Je, mnaamini ya kwamba yeye hudumu yeye yule jana, leo na hata milele?
Do you believe that God that wrote the Word always follows the Word, watches over it to confirm it?
Je, mnaamini Mungu aliyeliandika neno daima hulifuata neno, huliangalia apate kulithibitisha?
He keeps it. Will you believe it?
Analitunza. Je, utaamini?
Then you look to Calvary.
Basi wewe itazame Kalvari, mahali ulipotazamia kwa ajili ya wokovu dakika chache zilizopita, tazama Kalvari kwa ajili ya uponyaji wa mwili wako, nawe uamini.
Where you looked a few minutes ago for salvation, look to Calvary for healing of your body. And you believe. Here lays on a cot a child.
Hapa amelala kwenye kitanda kidogo mtoto.
I wished I could heal it.
Laiti ningaliweza kumponya.
I can't, it's already.
Siwezi. Ameponywa tayari. Hapa ameketi mwanamume mwenye sura nzuri, jamaa mdogo, ameketi kwenye kiti cha magurudumu.
Here's a fine-looking man, young fella, sitting in a wheelchair. I wish I could heal him.
Laiti ningeliweza kumponya.
I can't.
Siwezi. Yule pale mwanamke ameketi kwenye kiti cha magurudumu.
That's just a lady sitting in a wheelchair. I don't know what's wrong with him, but I can't do it.
Sijui wana shida gani, lakini siwezi kufanya hivyo. Tayari imefanyika.
It's already done.
Mnaona, kuna watu huko nje wenye ugonjwa wa moyo, kansa, watakufa jambo fulani lisipofanyika.
There's people out there with heart trouble, cancers. Go to die. Something isn't done.
Laiti ningeweza kukusaidia.
Wish I could help you. You believe I would?
Unaamini ningekusaidia?
Sure would.
Hakika ningekusaidia. Kama ningeweza kuchukua sarafu ya senti 25 na kuiweka barabarani na kuisukuma kuzunguka jiji kwa pua yangu, kila mtu akinicheka nikuone ukipona, ningefanya hivyo.
If I could take a quarter and lay it out on the street and push it around the city with my nose, everybody laughing at me, see you get healed, I'd do it. God knows that. I certainly would.
Mungu anajua hilo. Hakika ningefanya.
But I can't do it because you're already.
Lakini siwezi kufanya hivyo kwa sababu umeponywa tayari.
But God has sent me to point you to the place where it was done for you.
Lakini Mungu amenituma nikuelekeze mahali ulipoponyewa.
Now, with sincerity, come to it.
Sasa kwa uaminifu njooni kwake.
With sincerity, the woman at the well looked upon Jesus.
Kwa uaminifu yule mwanamke kisimani alimtazama Yesu aliposema, nenda kamuite mumeo.
When he said, go get your husband. She said, sir, I don't have a husband.
Akasema, Bwana, sina mume yeyote.
He said, you said the truth because you've had 5 and one you have now is not yours.
Kasema, umesema ukweli kwa sababu umekuwa na watano, naye uliye naye sasa siye wako. Akasema kwa uaminifu, Bwana, ninaamini ya kwamba wewe u nabii.
She said with sincerity, sir, I believe that you are a prophet. Now, we know when the Messiah cometh, he's going to do these things, show us these things.
Sasa tunajua ajapo Masihi, yeye atafanya mambo haya, atatuonyesha mambo haya.
But who are you?
Lakini huu nani wewe?
He said, I'm he. Now, with the deepest of sincerity, she accepted it.
Akasema, mimi ndiye. Sio kwa uaminifu wa kilindi kabisa akalikubali.
The little woman with the blood issue had spent all of her money.
Maskini yule mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu alikuwa ametumia pesa zake zote. Hakuwa tu akienda kule chini bila mpangilio.
She just wasn't going down haphazardly.
Alitumia pesa zake zote kwa madaktari, wala hakuna hata mmoja wao aliyeweza kumsaidia.
She spent all of her money on doctors and none of them could help her. And she come believing sincerely.
Naye akaja akiamini kwa unyenyekevu, sio tu kusema mtu mwingine alifanya hivyo.
Not to say somebody else done it. As far as we know, nobody else had ever done it.
Kadri tujuavyo, hakuna mtu mwingine aliyewahi kufanya hivyo.
She started something.
Alianzisha kitu fulani.
She said, I believe that man so much that if I could touch the border of his garment, I'd be made whole.
Akasema, ninamwamini sana mtu huyo, hata kama ningeweza kugusa upindo wa vazi lake, ningeponywa.
She just wasn't saying that. She believed it.
Yeye hakuwa akisema hivyo tu, aliliamini.
She was sincere in it.
Alikuwa mnyoofu ndani yake.
No doubt it cost her her membership in the church.
Bila shaka ilimgharimu ushirika wake kanisani, ilimgharimu vitu vingi sana, lakini alikuwa mwaminifu.
Cost her a lot of things. But she was sincere. She was determined to do it.
Alidhamiria kufanya hivyo. Ndipo mguso wake wa uaminifu kwenye ukingo wa vazi lake ulimsimamisha katika njia yake.
And her sincere touch on the border of his garment stopped him in his tracks.
Naye akatazama pande zote akasema, ni nani aliyenigusa?
And he looked around and said, who touched me?
Petro alipomkemea akasema ya kwamba makutano yote wanakugusa.
When Peter rebuked him, he said, all the multitudes are touching you. He said, but I got weak.
Akasema, lakini nimekuwa dhaifu, nguvu zimenitoka.
Virtue's gone from me. And he looked over the audience till he found the woman and told her about her blood issue, and she felt in her body stopped.
Naye akatazama kwenye wasikilizaji mpaka akampata huyo mwanamke na kumwambia kuhusu kutokwa kwake na damu. Naye akahisi mwilini mwake kwamba kumekwisha, naye akapona tangu saa hiyo.
And she was healed from that hour. Now that's the one that gave his life and was striped for your healing.
Sasa huyo ndiye aliyetoa uhai wake na kupigwa kwa ajili ya uponyaji wako.
The price is already paid.
Gharama tayari imelipwa.
God accepted it.
Mungu aliikubali. Dhambi zao zimetoweka.
Their sins are gone. God accepted it, justified us by raising him up and proving he accepted it.
Mungu aliikubali akatuhesabia haki kwa kumfufua na kuthibitisha kuwa aliikubali, si kifo chake tu msalabani, bali kufufuka kwake, na sasa anamtuma Roho wake kushuhudia neno lake.
Not only his death at the cross, but his resurrection. Now sends his Spirit forth to witness his word. How could we doubt it?
Tungewezaje kulitilia shaka?
If you're sick, our Bible said that Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Kama wewe ni mgonjwa, Biblia yetu ilisema ya kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
He's a high priest that can be touched by the feeling of our infirmity.
Yeye ni kuhani mkuu anayeweza kuguswa na mambo ya udhaifu wetu.
In this great moment, I've suffered with sickness.
Katika wakati huu mkuu, nimeteseka na ugonjwa.
I'm your fellow citizen. I'm your brother.
And I know what it means to be sick.
Mimi ni raia mwenzako, mimi ni ndugu yako, na ninajua maana ya kuwa mgonjwa, nami najua mahali pa kwenda, katika mahali hapo palipofichwa pa imani, kugusa vazi lake.
And I know a place to go. That hidden place of faith to touch his garment.
Sema, Bwana Yesu, kwa uaminifu ninakuja sasa.
Say, Lord Jesus, sincerely I come now. I'm sincere in this, Lord.
Mimi ni mwaminifu katika hili Bwana.
You know my heart.
Unaujua moyo wangu. Uliniambia ningeweza kukugusa.
You told me I could touch you. You're the high priest. I'm coming to touch you.
Ulikuwa kuhani mkuu. Ninakuja kukugusa wewe.
Let me just have a touch, Lord.
Jalia nipate mguso tu Bwana. Kitu fulani kinatia nanga tena, kinasema umeipata.
Something anchors back says, you got it. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, sir.
Asante Bwana Mwokozi wangu.
My Savior, I believe it.
Ninaamini.
Don't you never leave that post.
Kamwe usiiache nguzo hiyo.
It's yours.
Ni yako.
Then, if he's risen, would he do the same thing today if he is alive?
Basi kama amefufuka, angefanya jambo lile lile leo kama yu hai.
You believe he's alive?
Unaamini yu hai?
Because I live, you live also.
Kwa sababu ninaishi, ninyi pia mnaishi.
Then he is alive.
Basi yeye yu hai.
Then if he is alive, then he'll be the same as he ever was.
Basi kama yu hai, basi atakuwa vile vile alivyowahi kuwa.
Is that right?
Hiyo ni kweli.
Now you believe.
Sasa ninyi aminini.
Now don't, now I'm supposed to tell you to look towards me, but I don't mean that in a way, and I mean it in a way like Peter and John said to the man at the gate, look on us.
Sasa msinini. Sasa nitawaambia tu, angalieni kwangu, lakini simaanishi hilo kwa njia fulani. Namaanisha kama vile Petro na Yohana walivyomwambia mtu aliyekuwa langoni, tuangalie. Mnaona?
That means give heed to what I'm saying.
Hiyo inamaanisha zingatieni kile ninachosema.
You believe that I've told you the truth.
Aminini kuwa nimewaambia ukweli.
Let's put this thing to a test and see if it's right.
Hebu tulijaribu jambo hili tuone ikiwa ni kweli.
Prove all things alive.
Thibitisha mambo yote, Biblia ilisema.
I can't make him do it.
Siwezi kumfanya afanye jambo hilo, bali yeye aliahidi kulifanya.
But he promised. That's where I hold it. He promised that he'd do it.
Hapo ndipo ninaposhikilia. Aliahidi ya kwamba angelifanya.
The works that I do shall you also. He that believeth on me, and God knows, I believe I've been to Calvary.
Kazi nizifanyazo ninyi nanyi mtazifanya.
Years ago,
Yeye aniaminie mimi. Na Mungu anajua naamini nimekuwa Kalvari miaka mingi iliyopita.
I believe he keeps his word. You believe it too.
Ninaamini yeye hutimiza neno lake, nanyi mnaamini pia.
If I could heal that child, I would do it.
Kama ningeweza kumponya mtoto huyo, ningefanya hivyo.
But I've told you, your child,
Lakini nimekuambia, mtoto wako siwezi kumponya.
I can't heal it.
Na kama Yesu alikuwa amesimama hapa akiwa amevaa suti hii, wala yeye hangeweza.
And if Jesus is standing here with his suit on, neither could he. He'd ask you if you'd believe this word tonight.
Angekuuliza kama ungeamini neno hili usiku wa leo, kwa kupigwa kwake mliponywa.
By his stripes you were healed. Say, I haven't got much faith, Brother Branham.
Unasema, sina imani nyingi ndugu Branham.
Did you hear him say if you got faith the size of a mustard seed?
Je, ulimsikia akisema kama una imani kiasi cha mbegu ya haradali?
A mustard seed faith won't perform a miracle, but if you'll hold to it, it'll bring you out.
Imani ya mbegu ya haradali haitafanya muujiza, lakini ikiwa utaishikilia itakutoa nje.
Just anchor it, that's it.
Itie tu nanga. Ndivyo hivyo.
The spastic.
Kifafa.
If you'll believe that God will make it well, He'll do it.
Kama utaamini ya kwamba Mungu atamponya, atamponya.
Will you believe it? Will you accept it?
Utaamini? Je, utaikubali?
God grant it.
Mungu lijalie.
You
Wewe una mfupa uliovunjika mgongoni mwako.
got a broken bone in the back. I've never seen you in my life, but that's what's wrong.
Sijawahi kukuona maishani mwangu, lakini hiyo ndiyo shida.
I can't heal you, but you couldn't hide your life.
Siwezi kukuponya, lakini usingeweza kuyaficha maisha yako.
You accept it?
Je, unaukubali? Kama alijua shida ya mwanamke huyo, kama alijua shida ya hapa na pale, angali ni kitu kile kile.
You know what was wrong with the woman. If you know what was wrong here and there, it's still the same thing. You believe it? Accept it.
Mnaamini? Mnaikubali? Vipi kukuhusu wewe mama mwenye kukakamaa mishipa?
What about you, lady? Multiple sclerosis. Do you believe that God will make you well of it?
Unaamini ya kwamba Mungu atakuponya huo?
Now you could have rheumatism or anything.
Sasa unaweza kuwa na baridi yabisi ama chochote.
Your life you couldn't hide.
Maisha yako usingeweza kuyaficha.
You believe it. For he was wounded for your transgression. With his stripes you were healed. You believe it?
Unaamini? Kwa maana alijeruhiwa kwa makosa yako, kwa kupigwa kwake uliponywa.
That's exactly what it said.
Unaamini? Hivyo ndivyo alivyosema hasa.
Man sitting over here in a corner,
Mwanamume anayeketi hapa pembeni anasumbuliwa na tatizo la tumbo.
he's suffering with a stomach trouble. Got complications with it.
Anapata shida mbalimbali nalo.
He isn't from here, he's from Texas.
Yeye hatoki hapa, anatoka Texas. Unaamini Mungu anakujua?
You believe God knows you?
Sikujui.
I don't.
Je, ingekusaidia kama Mungu yeye yule ambaye angeweza kusema jina lako ni Simoni?
Would it help you if the same God could say your name is Simon? Mr. Summons? You can return to Texas and get well of your stomach trouble if you believe it.
Bwana Summons, sasa unaweza kurudi Texas na kupona tatizo lako la tumbo kama unaamini.
There's a man sitting here bothered with sinus.
Kuna mtu ameketi hapa anasumbuliwa na uvimbe wa pua.
I don't know him. Never seen him.
Simjui, sijawahi kumwona.
He's from Shreveport.
Anatoka Shreveport.
Mr. Wallace? You believe? Is that true? Raise up your hand. Your faith makes you whole if you believe it.
Bwana Wallace, unaamini? Hiyo ni kweli? Inua mkono wako.
Imani yako inakuponya kama utaamini.
Lady sitting back here
Mama anayeketi hapa nyuma
got a rupture. She's got a child with her that's retarded.
ana henia, ana mtoto ambaye amedumaa.
I don't know her. I've never seen her.
Simjui, sijawahi kumwona, lakini hatoki hapa.
But she's not from here. She believes me.
Lakini ananiamini mimi na anaamini neno ninalosema.
Believes the word that I'm saying. She come from Arkansas, from Hope, Arkansas.
Anatoka Arkansas, kutoka Hope, Arkansas.
Her name is Miss Jackson. Believe it, lady?
Jina lake ni Bibi Jackson.
Go and be healed.
Unaamini mama? Nenda ukaponywe. Hilo lilitukia mbali sana, nyuma kabisa ya jengo.
Struck far away in the back of the building, a lady with a little boy that can't learn in school.
Mwanamke mwenye mvulana mdogo ambaye hawezi kusoma shuleni.
She's not from here either. She's from Mississippi.
Yeye pia hatoki hapa. Anatoka Mississippi.
Miss Stringer, believe with all your heart.
Bi Stringer, amini kwa moyo wako wote, naye huyo mvulana mdogo atapona.
And the little boy will get well. Thou canst believe, all things are happening.
Ukiweza kuamini, mambo yote yanatokea.
A little aged woman sitting right here got cancer, dying. Many, do you believe you'll get healed? Believe on the Lord.
Maskini mwanamke mkongwe anayeketi papa hapa ana kansa yuafa.
I challenge you to believe it.
Mini, unaamini utapona? Muamini Bwana. Ninakupa changamoto kuamini.
Mr. Grigsby, coming from the hospital with TB, believe with all your heart.
Bwana Grigsby, unayekuja kutoka hospitalini ukiwa na TB, amini kwa moyo wako wote, uponywe.
Be healed.
Sijawahi kumwona mtu huyo maishani mwangu, nijuavyo mimi.
I never seen the man in my life. What is it? Apply your name.
Ni kitu gani? Tumia jina lako.
By his stripes we were healed.
Kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa.
Do you believe it?
Je, unaamini hilo?
Then it's his presence.
Basi ni uwepo wake.
He was wounded for our transgressions. Then if he can do that, it proves that he's here with his word.
Alijeruhiwa kwa makosa yetu. Basi kama anaweza kufanya jambo hilo, inathibitisha ya kwamba yeye yuko hapa pamoja na neno lake. Sasa makosa yetu katika uaminifu yamesamehewa.
Now, our transgressions and sincerity is forgiven.
Maovu yetu yamekwisha.
Our iniquities are gone.
Tuna amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
We have peace with God through our Lord Jesus Christ.
Mapigo yake yanatuponya.
His stripes heals us. He proves it to us.
Anatuthibitishia tumesamehewa.
We are forgiven. What does he do?
Anafanya nini?
Pick out that sincerity.
Chagua uaminifu huo. Mwangalie mtu huyo aliyetia nanga msalabani.
Watch that person's anchoring to the cross. Visit these people, whoever it was.
Watembelee watu hawa, yeyote yule.
I see another one.
Naona mwingine.
Just keep on believing.
Endeleeni kuamini tu. Hebu niwaulize jambo fulani.
Let me ask you something. Do you believe with all your heart?
Je, unaamini kwa moyo wako wote?
Jesus said these signs will follow them that believe.
Yesu alisema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
How many believe?
Ni wangapi wanaoamini?
Then lay your hands on one another.
Basi wekeaneni mikono nyinyi kwa nyinyi kama wewe ni mwaminio.
If you're a believer, you're as much his child as I am.
Wewe ni mtoto wake kama nilivyo mimi.
What is it? It's a vindication that he's here.
Ni kitu gani? Ni thibitisho kwamba yeye yuko hapa.
Oh, can't we come in sincerity now?
Lo, hivi hatuwezi kuja kwa uaminifu sasa, kufuata neno lake, kufuata uwepo wake?
After his word? After his presence? That's the very God that'll judge you on the judgment day.
Huyo ndiye yule Mungu hasa atakaye kuhukumu kwenye siku ya hukumu.
Oh, God, have mercy tonight.
Ee Mungu, uturehemu usiku wa leo.
I pray, Heavenly Father, that the blessed Holy Spirit, the living Christ, not an idol, not a city, not a tradition, but a living Christ that's raised from the dead, honoring His word when it's preached in the power of His blood and His resurrection.
Ninaomba Baba wa mbinguni kwamba Roho Mtakatifu mbarikiwa, Kristo aliye hai, si sanamu, si mji, si mapokeo, bali Kristo aliye hai ambaye amefufuka katika wafu, akiliheshimu neno lake linapohubiriwa katika nguvu za damu yake na kufufuka kwake. Hawa ni waaminio.
These are believers. The last commission you said, these signs shall follow them that believe.
Agizo la mwisho, wewe ulisema, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
If they lay their hands on the sick, they shall recover.
Wakiweka mikono yao juu ya wagonjwa watapata afya.
Lord Jesus, I'm praying with them.
Bwana Yesu, ninaomba pamoja nao. Niko msalabani, wako msalabani.
I'm at the cross. They're at the cross. We got everything in common.
Tuna kila kitu shirika.
Here's the blood of Jesus Christ.
Hii hapa damu ya Yesu Kristo.
Here's the Son of God with us, proving himself to be here.
Huyu hapa mwana wa Mungu pamoja nasi akijithibitisha mwenyewe kuwa hapa.
We put our hands upon his quivering body.
Tunaweka mikono yetu juu ya mwili wake unaotetemeka.
We accept our healing.
Tunakubali uponyaji wetu.
And now, Satan, we adjure thee in the name of Jesus Christ, come out of here and leave these people that they might go and be made well through the power and the resurrection of Jesus Christ.
Na sasa Shetani, tunakuapisha katika jina la Yesu Kristo. Toka hapa na kuwaacha watu hawa ili waende wakaponywe kwa nguvu katika ufufuo wa Yesu Kristo.
I believe him.
Ninamwamini.
Let's say it together.
Hebu tuliseme pamoja.
I believe him.
Ninamwamini.
I accept him.
Ninamkubali. Sasa ita jina lako.
Now call your name.
Kwa kupigwa kwake, semeni pamoja nami.
By his stripes, say it with me. By his stripes.
Kwa kupigwa kwake, sasa jina lako, William Branham aliponywa.
Now your name. William Branham was healed. It's over. It's finished.
Imekwisha.
The God that made the promise is here to confirm the promise.
Imekwisha. Mungu aliyetoa ahadi yuko hapa kuithibitisha hiyo ahadi. Yesu alisema, kama vile Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi.
Jesus said, as the Father sent me, so send I you.
Naye Mungu aliyemtuma alikuwa pamoja naye na ndani yake.
And the God that sent him was with him and in him. He said, if I don't do his works, don't believe me.
Alisema, nisipozifanya kazi zake, msiniamini mimi, na kama siwaambii ukweli, hata liunga mkono.
And if I'm not telling you the truth, he won't back it up. But the God that sent forth his disciples has sent this move of God into the land.
Lakini Mungu aliyewatuma wanafunzi wake ametuma huduma hii ya Mungu humu nchini. Yeye yuko pamoja nayo ili kuthibitisha kwamba yuko pamoja nayo.
He's with it to prove that he's with it, the very
Ishara zile zile zilizoahidiwa zinathibitisha uwepo wake. Tuko katika uwepo wa Yesu Kristo.
I accept your healing. I accept it.
Ninakubali uponyaji wako, ninaukubali. Sijali kinachotokea sasa, siangalii hilo. Ninaitazama imani yako iliyotia nanga kule, iliyotia nanga msalabani, ambapo uliweka mkono wako juu ya dhabihu yako. Nenda ukaamini, itabidi upone.
I love him. I love him. Because he first loved me.
Weka mkono wako juu ya dhabihu yako sasa.
And purchase my salvation on Calvary's tree. Let us stand now.
Hebu tusimame sasa. Inueni mikono yenu na mioyo yenu sasa.
What are you loving for? It's our sacrifice, our propitiation. First love. Why did he purchase your completely deliverance now? And purchase my salvation on Calvary tree. I love. Oh, I just can't quit singing it somehow.
Una maoni gani kuhusu hilo mwanangu? Unaliamini? Unaamini maskini tatizo hilo la tumbo litakuacha?
Huh?
Ha?
Not the stomach All right, it will.
Fundo tumboni litaondoka? Vema, litaondoka.
All right.
Vema, kijana mwanamume.
Lord Jesus, grant the healing of these people in these handkerchiefs in Jesus' name. Service your
Bwana Yesu, jalia uponyaji wa watu hawa na leso hizi katika jina la Yesu.